Wewe. Mimina.
Confirm sauti.
Mimina. Mimina. Mimina.
Sauti ya wimbo.
Mimina.
Sauti ya wimbo.
Mimina.
Wimbo. Wimbo imbi.
Music haimbi?
Eh.
What do you mean?
Iko chini. Ande. Iko chini.
Mimina. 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 Yote. Mpaka sisi.
Hapana, hii yetu nimeweka chini.
Sisi tuko sawa?
Una shout.
Are we okay?
Director, tuko sawa?
Voice, voice, voice. Sauti ya wimbo.
The music, eh?
The music. In the next few minutes we'll be working on that.
Ah.
Hebu check hapo kama iko hapa, iko kwa company. This one should be in a company. A company.
Comment.
Kwa company ment.
Ona, ona, ona.
Mistake.
Ona, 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 ona.
OTG.
OTG.
Mambo gani?
Sisi ndo maoji. Selector, bring this thing from the top again. Ama namna gani, doc?
From the top.
Wewe. Ten, ten, ten.
Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina, ziteremshe tuzipoke Bwana.
Wewe. Mimina.
Neema zako kati yetu.
Mimina. Mimina.
Neema tele.
Mimina.
Mungu wetu.
Mimina.
Leo neema hivi.
Mimina.
Tufurahi.
Mimina.
Bwana mimina leo.
Mimina.
E Bwana mimina.
Wewe.
Mimina baraka zako.
Mimina. Mimina.
Ziteremshe tuzipoke Bwana.
Mimina.
Mimina.
Neema kati yetu.
Zako mimina. Mimina.
Neema tele.
Mimina.
Mungu
wetu
Mimina.
Leo neema hii mimina. Tufurahi mimina. Bwana mimina.
Wewe. Acha tuanzishe tena.
From the top, from the top, from the top.
Selector.
From the top.
Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Ati? Ten, ten, ten. Mimina. Mimina.
Kama vile zilivyojaa juu.
Mimina.
Ziteremshe tuzipoke Bwana.
Mimina. Neema zako mimina.
Kati yetu.
Mimina.
Neema tele.
Mimina.
Mungu wetu.
Mimina.
Leo neema hivi.
Mimina.
Tufurahi.
Mimina.
Bwana mimina.
Mimina.
E Bwana.
Mimina.
Mimina.
Nataka nikuonyeshe ingine. Nikuonyeshe ingine.
Twende nalo. Twende nalo.
Wewe.
Mimina.
Wewe. Mimina. Ah.
DJ, ngoma ishangi hivyo. There is something called fade.
Wewe.
Hey, hey, hey.
Habari mtazamaji, leo Tikiti amekuja kivingine na cover ya Kijitonyama ya Hakuna Mungu Kama Wewe.
Ding, ding, ding. Hey.
Hakuna Mungu kama wewe.
Yaanza bwana.
Wewe.
Ding, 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 ding.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Ah, ah.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Unaweza, eh, eh, eh. Hakuna kama wewe Bwana. Ah.
Hakuna Mungu kama wewe.
Twende baba dance.
Ah.
Ah, ah.
Hey!
Haya.
Haya.
Haya. Wadau na wadau Dex, are you ready?
Are you ready?
Are you ready?
Finya piano hapo, finya piano hapo.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Lesa.
Ah.
Onema.
Manema, eh, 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 eh. Wapi shangwe na nderemo?
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Wewe.
Wewe, wewe, wewe.
Hey. Hey, hey, hey.
Acha tuangushe ingine moja, ingine moja, ingine moja.
Hey. Ah, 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 ah.
Haraka sana, huyu simba ananifuata,
Wacha tuchape ingine moja ya mwisho, ingine moja ya mwisho.
Sawa, sawa. Twende.
ninaogopa sana.
Hii ni ya polepole.
Na watu waokoke leo.
Ai.
Leo waokoke watu. Twende tu.
Mtazamaji, achana na simu, niangalie mimi.
Pale tao ile siku jioni.
Leo tumefanya cover ya Shangilia ya
Ile Friday.
Eh.
Essence of Worship.
Eh.
Twende, twende, twende.
Sikia, sikia. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
Piga kwa Bwana.
Shangilia.
Ya.
Sifu Bwana wa mabwana. Shangilia.
Ya.
Piga kelele kwa Bwana.
Aha, aha.
Shangilia. Msifu Bwana wa mabwana.
Bwana. Amefanya nini?
Ametukuka. Ah!
Bado.
Wewe, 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 wewe. Piga kelele kwa Bwana.
Kelele kwa Bwana. Amefanya nini? Ah. Tunafanya nini?
Shangilia.
Hey.
Sifu Bwana wa mabwana.
Ehe. Amefanya nini? Ah. Milele ametukuka.
Milele ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka milele. Hey! Wewe. Leo msipokoka hapa ndani mtatuambia.
Wewe! Ni mbaya, ni mbaya.
Ai! Hey! Ooh, drum rolls, drum rolls, drum rolls, drum rolls.
Wadau na wadau Dex. Wadau na wadau Dex. Good morning, good evening, good afternoon. Good morning, good evening, good afternoon.
Good evening, everyone. Wherever you're watching from.
Are you ready?
There is only one question.
Are you ready?
Are you ready?
Wadau, mko tayari?
Unajua show leo imeanza vizuri.
Imeanza na psych.
Roho anashuka.
Vile inafaa.
Kama leo utaokoka.
Shauri yako.
Myahudi Andrew Levi Mongoi.
Eh.
Leo kama mtu okoka.
Eh.
Hata mbingu inajua tumefanya kazi.
Iko kasoro mahali. Iko kasoro mahali. Iko kasoro mahali, kasoro kubwa sana.
It's a very beautiful leo ni Cherific Tuesday.
It's a Tuesday. Cherific Tuesday.
Cherific Tuesday. Na tuko ndani ya jengo manze.
Yeah.
Ndani ya building.
Yes.
Ndani ya building hapa. Mtuambie mna watch mkiwa maeneo which
Which kwa wapi?
Kama di. Mtuambie manze mna watch mkiwa maeneo gani? Haitakuwa vyema tuanze show bila kupata confirmation ya location.
Ehe. Bas, bas, bas.
Confirm your location. Tuambie unafuatilia show manze ukiwa maeneo gani ya taifa hili ama ulimwengu huu, because we have audience all over the world.
Maeneo gani?
Watu wa diaspora wako ndani, Watu wa Gulf wako ndani, watu wa US of A wako ndani, kina Feli Mining, watu wa pale bara Uropa wako ndani, watu wa pale Australia, Melbourne, Sydney, kule Wellington wako ndani manze.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Wako ndani, wako ndani. Tunawaambia come one, come all.
So mtuambie unawatch ukiwa wapi?
Yes.
Watu wa South Africa, Durban, kina Sophie Moletsane wako in the house.
Where?
Tuambie unawatch ukiwa maeneo gani? Maeneo gani manze? Ndio tukianza show useme kwamba watu sisi kama watu wa Chewango ya mtupendi, watu wa Sosable la mtupendi, watu jua huko Chepkube ya mtupendi.
Amutupendi. Amutuiti. Haki ya nani? Mambo gani hayo?
We love everybody.
That is not our style of doing things.
We love everybody.
That's not our style of doing things bana. Tukianza show tunaita kila mtu ndani na tuna make sure kila mtu ako ndani ya jengo.
Kila mtu ndani ya jengo. And it's our tradition manze, unapoingia hapo ndani usikae nini, usikae nde.
Yes. Usika nde.
Wale ambao ni wageni hapa, kukande inamaanisha hivi, unaingia hapa ndani, wewe una watch tu silently. Unajua mchawi, mtu haongei ananyamaza tu.
Ati following silently.
Following silently, hapana.
Mambo gani hayo?
Hizo ni tabia za Kiluminati.
Tabia ambazo hazifurahishi. Tabia ambazo zimeoza.
Tuambie I'm following from here, ningependa kutagu huyu, ningependa kusalimia huyu, na zaidi yote ningependa kusema kwamba I am ready.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. I am ready. Unajua for a while doctor, tumekuwa tuna swali moja hapa ndani ya jengo.
Yes.
Na swali imekuwa moja na imekuwa rahisi. Wadau na wadau Dex, are you ready?
You ready?
Ukiangalia pale chini kwenye inajiita lower third yetu ni Cherific Chuesday brought to you by
Mbuzi Party Edition?
Mbuzi Party Edition.
Yes.
Wadau, are you ready?
You ready?
Kama kai kama DT favorite hapa AJI.
I'm your guy mzee mzima wa kaya mwakipenda Dr. Linda Bill, nimekuja kuwatibu inavyofaa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Naona pale kwenye comment section wadau washaingia ingia.
Washaingia, washalandi manze.
Naona mbugi ishaja jana, itabidi kwanza tupitie pitie pale tukuwasalimia, si ndio?
Pitia pitia tu haraka haraka tu, majina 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 tu.
Namuona pale Masi Chesh Cherono ako ndani ya jengo, Levi Mongoi ako ndani ya jengo, Mage Kirui ako ndani ya jengo, Joshua Nibes ako ndani ya jengo, Myahudi Andrew Kimtai ako ndani ya jengo, Levi Classic namuona ako ndani ya jengo, Derek K Chematot ako ndani ya jengo, Joy Mark Kemboi Daniel ako ndani ya jengo, Tatiana Malin ako ndani ya jengo, Trinity Press Media wako ndani ya jengo.
Aha. Mhm. Yes. Mara ya kwanza nawasikia hawa.
Yes. Golden Kinjo pia namuona pale ndani ya jengo na alikuwa amepotea leo nimemcheki.
Kijana miraba minne amepotea sana huyu kijana.
Amerudi, amerudi. Levi Mongoya ako ndani ya jengo. Alafu namuona pia pale Humble Lion, Humble Lion Naibei, Humble Lion.
Humble Lion, Humble Lion, Humble Lion.
Humble Lion Naibei Evans ako ndani ya jengo. Alafu pia Esther Chemeli ako ndani ya jengo.
Hello.
Arap Jose Jose ako ndani ya jengo. Yes, doctor.
Yes. Namuona pale Master anasema alo.
Hello.
Atuambie manze is a vipi?
SVP is how.
Is a how.
Na mbona anaingia ndani ya jengo peke yake?
Ameingia wa kwanza huko leo hajataga mtu.
Ameingia wa kwanza. Unajua huwa ana complain mara mingi sana, anasemanga anakujanga na watu wa mwiti.
Hey.
So ame make sure bana pale notification bell ilikuwa on, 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 ilikuwa rada mbaya mbovu.
Yeye pia leo ameingia na haiti watu.
Haiti watu, makosa hiyo. Makosa hiyo, makosa hiyo, makosa kubwa hiyo. Alafu namuona pia Levi Mwongea anasema halo halo nikiwa hapa kwa Re.
Ehe.
Alafu Maggie Kirui anasema live from Athi River. Alafu namuona Joshua Nibes anasema doctor anapitia hapo miguu na kichwa tu mniwekee.
Aha. Hakikisha bana tarehe 20 manze usikose. Joshua Nibes is our biggest fan from Cheptais.
Asikose.
I have never met him.
Yes.
Tulipita pale Cheptais last year kama sasa hivi mwezi wa 5 tukaenda Bumbo.
Ilikuwa last year around this time.
Tukaenda Bumbo Uganda.
Tukitoka Bumo ndo tulisimama pale.
Yeah, tukasimama pale but still I never met him. Kina Vivian Tuge, kina nani, kina huyu jamaa anaitwa nani huyu, anaitwa nani huyu wa Chepkube huyu?
Nani huyo?
Ndio academician.
Ah, Akadimisha Ndiwa.
Sijawahi muona huyu jamaa bana. I've never met him since platform aingie platform.
Walai.
Ndiwa academician, I have never met him. And maybe a fun fact ni kwamba Ndiwa academician was our very first guest in the history of interviews ndani ya platform.
Yes. Ndani ya Platform Podcast.
Ndiwa is our first guest.
Yes.
Yeye alifungua mambo ya interviews kwa Platform Podcast. Na sijampata bana, si vyema.
Exactly. Bas, bas, bas. So umesema tarehe 20 wa make sure wana pull up.
20.
Kwanza kama wako Nairobi.
20.
Kama uko Nairobi kwanza.
Nairobi unakosa vipi na kuna mtu ache pesa anakuja, mtu wa Mombasa anakuja, Masicheshi huyo mtu asijui ako wapi atakuja.
Wa Cheptais anakuja, mtu wa Chepkube. Watu wana book tikiti bana, watu wana book tikiti.
Jamani.
Watu washaniambia bana, Shama nitafutie Airbnb, nitafutie hoteli pale, nita relax, nitatulia nikifika pale.
And this time Ile location pale Club Empire karibu na Mombasa Road.
Ehe. Club Empire Imara Daima.
It's very strategic.
Very, very.
Unajua kula Athi River unakosa gari usiku.
Unakosa gari za kwenda town.
Lakini hapa Club Empire ni karibu na Mombasa Road.
Hapa hata ukiitisha Uber inakuja mbio mbaya.
Anytime.
Inakuja mbio mbaya.
Nganya ziko anytime.
Nganya ziko zina operate.
So book your seats.
Ehe.
Ticket kwa pale manze, we shall be rolling out, kuna hapo till number hapo.
Yes. Yeah.
Ukishalipa tuambie tu nimelipa.
Sema nimelipa na unatuma confirmation message, sitakuwa tunaangalia tu on our side na tunakuambia ni sawa, usha book tikiti yako, utakuwa unapata kadi yako invitation ama namna gani?
Tunaona. Yes. Kabisa. Naam.
Alafu namuona pale pia Myahudi Andrew Kimtai anasema 1 2 mic test PSG kichwa. Anyway, kama kawa kama dawa, outer imara daima, getting you much loud and clear, nalo nalo hadi tamati.
Huyu jamani host wetu bana.
Bas hadi ukingoni. Amesema nalo nalo hadi ukingoni.
Amesema ni mbaya.
Halo, mambo mbaya.
Ni mbaya.
Naona ameongelea hapo story ya PSG na Arsenal.
PSG manze coming this weekend.
This weekend.
Very big game.
Yeah.
Saturday itakuwa saa ngapi jioni?
Champions League final. Itakuwa inaanza saa 1 ile mechi.
Itakuwa saa 1.
Itakuwa inaanza saa 1 kati ya Arsenal na PSG. Na mimi ningependa tu kuwakumbusha kwanza team MW itakuwa pale Club Empire Imara Daima.
Kama kawa kama di manze.
Itakuwa inakupigia pale watch along ya Arsenal versus PSG, tukiona nani atakuwa mshindi nani atakuwa mshindani. Na kama kawaida tukikuwa pale Club Empire Imara Daima, unajua kuna kitu haikosi. Kuna kitu haikosi.
Kama kawa kama dawa manze, lazima utoke na mnofu wako.
Lazima uhakikishe yani mbavu na kwato za mbuzi.
Mbavu na kwato za kuku. So mbuzi, samahani.
Mbuzi ndugu yangu, kuku.
Mbuzi, kuku.
Kuku hiyo ni Kakamega edition. Hiyo ni ya Kakamega edition.
Yakina Kingpin huyo Mengich Simon.
Hiyo ni akina basi akina Mengich, kuku ni yao. Ukifika pale Club Empire Imara Daima, bora team MW iko pale ndani, hautakosa kichwa. Bora ni weekendi, hautakosa kichwa yako ya mbuzi. Na this weekend tunawaalika nyinyi wote. Kama umeona pale kwenye mitandao poster, make sure you're sharing that poster. Unaishia kabisa, twende pale tupige watch along moja mwecheche, watch along moja murwa.
And I've seen a big numbers manze confirming kwamba watakuwa pale Sato.
Wanasema they'll be there.
And the friends of PSG since 19 Oshekenye.
Wanunue jezi za PSG. Alafu Doc, niko na good news to all Arsenal fans.
Yes. Yes.
Wangapi wanataka kujishindia jazi ya Arsenal?
Kuna habari kemkem. Kuna habari kemkem this weekend.
Wangapi wanataka kujishindia jazi ya Arsenal?
Yeah.
Record. Wangapi wanataka kujishindia jazi ya Arsenal? Wangapi wanataka kujishindia jazi ya Arsenal?
Na PSG jamani.
Jazi ya Arsenal.
Peke yake.
Jazi ya Arsenal peke yake.
Mbona mna mapendeleo lakini?
Hakuna story ya mapendeleo, ni kuuliza tu hapo wadau ndani ya jengo.
Haya basi.
Wangapi wangependa kujishindia jazi ya Arsenal come this Saturday?
Wewe ambao una watch hapo, dear platfan, je, ungependa kujishindia jezi ya Arsenal?
Yes.
Iwe wewe ni Arsenal fan ama wewe si Arsenal fan, wangapi wangependa kujishindia jezi ya Arsenal?
Yes.
Tuko na form.
Tuko na form. Jazi za Arsenal zitakuwa zinaenda pahali, watu watakuwa wanajishindia jazi za Arsenal pahali, na kama utakuwa Club Empire Imara Daima haswa, utakuwa unapata jazi yako moja polite ya Arsenal to all Arsenal fans. Lakini before that, lazima, hatuwezi kupatia jazi bure, lazima ujishindie.
Kuna kama kawaida.
Lazima ujishindie.
Kama kawa kama demons.
Lazima ujishindie. Na tukisema lazima ujishindie, si mnajua vile tunafanyanga mambo yetu.
You know what it means. You know what it means.
Si mnajua vile tunafanyanga mambo yetu pale ya jishindie jazi. Vile tu tunafanya kujishindia jazi ya MW Studios, Friday tutakuwa tunapiga jishindie jazi edition. Watu wa register wote, lakini the first five
Habari ni kwamba the Jishindie Challenge is back in style.
is back officially.
In style. Inafungua jezi ya Arsenal, tena ifungue na entrance ya Mbuzi Party manze.
Inafungua jazi ya Arsenal. Entrance ya Mbuzi Party. So iko namna hii Doc.
Yes.
Watu wote wanataka kujishindia jazi ya Arsenal na huko hapa ndani ya jengo unatufuatilia saa hii.
Yes.
Kindly register with us pale kwenye inbox yetu.
Right about now.
Inbox na useme jishindie jazi.
Free jersey. Free jersey.
Free jazi ya Arsenal. Tutakuwa tunachagua tu kama watano hivi, the first five watakuwa wanajishindia jazi.
Yes.
Tuta roll out hiyo jishindie on Friday.
Friday.
Friday ndio hiyo competition itakuwa.
Leo ni Tuesday, eh?
Leo ni Tuesday.
So anza leo registration na kesho Wednesday na Thursday.
Anza registration leo na kesho, okay, Wednesday na Thursday registration.
Campaigns. Na campaigns zitakuwa lini?
Ama registration wafanye leo na kesho.
Na kesho.
Thursday campaigns.
Thursday campaigns zinaanza officially.
Friday ni kura.
Aha.
Utakuwa unapita pale na jazi yako. Hiyo done and dusted. Si ndio?
Ukija Saturday unapewa inakuwa handed over live on camera.
Yes. This is your jersey. Live on camera. Hatufichi, hatubagui, hatubandui.
Live on camera.
Wadau na Wadodex ndio hiyo form.
Lakini nitaka ya PSG jamani.
Ya PSG pia.
Mimi nitaka ya PSG.
Unataka PSG? Wewe uko na Arsenal, uko na Man U, si pia ukuwe loyal kwa kitu moja. Unataka PSG ufanyie nini?
Pale kwenye comment section, Levi Classic anasemaje?
Yes. Live from Kitale Cherangani.
Wow, big fan from all Over there, man.
Ule vi Classic akisema live from Kitale Cherengani, unajua mimi nilikuwa nasoma pale St Mark's Boys High School Cherengani.
Mark B, watu wa Mark B.
Mark B, the only school in Kenya, the only high school in Kenya.
Vijana watukutu.
Hakuna utukutu.
Vijana watukutu.
Very sharp boys. Vijana wote wametoka St Mark's Boys, they are very sharp boys. Unaweza wauliza. Namuona pale Derek K Chematoto anasema yo ndo kufika wakuu, mkoje watu wangu wa power.
Ah, tuko fresh manze.
Tuko fresh kabisa. Birthday yake ilikuwa jana, mimi kwa siku gani?
Kwa jana birthday.
Ilikuwa jana.
Birthday boy, happy birthday to you.
Birthday to you. Hallelujah.
Happy birthday to you.
Hallelujah.
Happy birthday dear Derek.
Happy birthday dear Derek.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
How old is he now?
Atuambie.
17. How old is he now? Hana ndevu.
17.
How old are you now? Happy birthday Derek.
Happy birthday Derek Chematot.
Chematot. Kijana wa power sana manzee.
Happy turnings. I hope pia tutamwona Mbuzi Party.
Jamani, graphic designer mnoma.
Mnoma sana.
Noma sana.
Yeah, I hope tutamwona Mbuzi Party pia naye.
Derek Chematot, ukikosa Mbuzi Party tusipatane kwa ground.
Asituongeleshe.
Don't talk to us.
Hata asitutag kwa post hata moja. Alafu namuona pale J Mark Kimboi Daniel anasema awesome, nice show live from Kitale.
Kitale. Do you know J Mark Daniel?
Yes, namjua.
Unamjua?
Eh.
Very nice.
Anasema ako live from Kitale.
Alitualika pale the other year. Last year but one, alitualika pale inaitwa Ngeo Butaki Foundation.
Yes. Ngeo Butaki Foundation, yeah.
Alikuwa manzee our tour guide pale manzee.
Tukichukua pale ilikuwa time ya donation ya vitabu.
Yeah, book donation.
Ya book donation. Sijui doc tufanyie pia watu kitu kama hiyo, wakuja wa donate vitabu ama wa donate mbuzi.
Itabidi manzee. Look at my knee is very empty.
Shelf iko empty hapa.
Our empty shelf is very empty.
It's very very empty.
Only G5, 7, 10 books only. Please, if you have books you want to donate to us, bring. It can be book of set books, it can be novels, ya mapenzi, ya vita nini, please donate to us books.
Bas, bas, bas. Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Alafu namuona pale Masi Chase Cherono anasema how are you?
How are you too, Master Cherono? How is you doing?
All the way from diaspora, eh? Alafu Tatiana Malin anasema excellent.
Thank you. Hey, huyo ni mgeni hapa sijamuona.
Tatiana Malin ni mgeni.
Please, ushers kina Masi Chesh, kina nane Shasha Ron, where are you ushers?
Eh, bana. Inafaa wanakaribisha Tatiana na hug moto moto.
Sifurahii jinsi ambavyo wageni wanaingia hapa na wapatiwi makaribisho jinsi inavyofaa.
Hawaonyeshi kwanza kule ambako inafaa waketi ama wasimame.
Theplatform way.
Wanawachwa hivyo, hakuna uji, hakuna nini.
Masi Chesh, have you welcomed this amazing guest hapa ndani manze?
I highly doubt.
Apewe hug moto.
I highly doubt.
Hug moto tafadhali.
Na unajua kama si hivyo mimi ndo nitaanza kuwakaribisha. Kwanza Tatiana akuje tu hug yake.
Tatiana,
Kimoja na kimunyu. Mwa!
uko sure wewe ni mwanadada?
Ni mwanadada bana Tatiana.
Ama umeingia mrengo wewe jamaa?
Wewe mrengo gani?
Watu wa alphabet.
Watu wa alphabet. Hiyo pepo tunakemea na ishindwe katika jina la Yesu.
Riswa.
Kuna umeongelea story ya alphabet doc. Na kuna msee, kuna wimbo huu inaimba if God ni it's a reggae song. Anasema if God wanted man and man to love one another, badala ya kucreate Adam and Eve.
Yes.
Unajua Mungu angeumba nani?
Adam and Steve.
Adam and Steve.
Yes, Steve O.
Adam na Steve, hivyo ndio Mungu.
Steve Zimbabwe.
Hivyo ndio Mungu angeumba. Angeumba Adam na Eve, angeumba Adamu na Hawa.
Steve, hey, ni Tatiana ni naona yenyewe.
Tatiana huyo, tulia.
Tatiana.
We.
Tatiana, you can come. My handles are
Tatiana, huyu jamaa ako na bibi 9. Hapa kuna watu yani ukikuja ni wewe pekee kwa mrengo.
That shows kwamba I can take care of her.
Hawezi, atakuneglect. Uliza mabibi za Solomon walikuwa wanakaa kwa baridi. Wengi walikuwa wanakaa kwa baridi. Mbona ukae kwa baridi Tatiana?
Hey, jamani.
Wadau wadau Dex. Nikuwakumbusha tu Saturday doc.
Sato manze.
Tutakuwa pale Club Empire Imara Daima.
Club na Club Empire before tuendelee manze.
Yes.
This is your only place hapa Kanairo, unaweza kuwa na your good time, amazing football atmosphere, mbuzi yako ni free.
Ehe. Yes.
If you have any event, iwe ni chemshana, iwe ni koito, iwe ni graduation ceremony, birthday, baby shower, gender reveal, tuko na form na tuko na place manze.
Yes. It's ample. Ehe. Yes. Pale Club Empire Imara Daima.
Club Empire along Mombasa Road.
Kando tu nyuma ya Imara Mall.
Hapo nyuma tu ukitembea dakika 5.
Nyuma ya Imara Mall. Alafu unajua kitu kingine doc ni gani?
Yes.
Wako na ample parking space.
Ai. Niko na beshte yangu jamaa alibuy juzi Bentley.
Bentley yake moja mocheche kabaridi.
Cheche.
Eh?
Akasema sasa nikuja hiyo mbuzi party nitapakwa jamani. Utaulizia parking.
Wewe parking iko ya kutosha bwana.
Nikamuuliza, do you have 10 cars?
Hapana leta hata zikiwa 10 kwani kama ziko 10 si ukuje na msafara yote uone kama utapark gari.
Uko na 10? Yes.
Nikuwakumbusha tu wadau, this Saturday itakuwa pale Club Empire Imara Daima, tukifuatilia pale Arsenal versus PSG.
Yes. Champions League
Na tumewaambia itakuwa Champions League final.
final.
Na tumesema we need 5 people wa kujishindia jazi ya Arsenal.
Yes.
So wana Arsenal wote kujeni pale kwenye inbox, tutakuwa tunawa guide vilivyo. Alafu naona Trinity Press Media anasema live from Bungoma Chwele.
Bungoma Chwele. Wow, for the first time I'm seeing Trinity Hapo ndani ya jengo. Karibu sana Trinity Press Media. I am so happy to see you. Tuko na our dear ushers hapo ndani kina Master and the rest.
Huyo sasa wewe unaweza karibisha Trinity.
Trinity Press Media.
Wewe karibisha Trinity, mimi nimekaribisha Tatiana.
Sasa hii media, mimi nataka mtu, hii ni media.
Sawa, wewe karibisha tu, si ni mgeni.
Trinity Press Media, karibu sana to the house. Utapewa bonge la augmentation na Masi Chesh na kina Nolin Cheptek.
Masi Chesh sasa, hiyo tumeachia Masi Tatiana, mimi ndo na hug Tatiana.
Wewe unaniachia bana organizations, wewe unataka individuals.
I want individuals. I know how to deal with individuals.
Hii ni roho chafu hii, roho chafu hii.
Yangu si chafu nyeusi bwana. No, hatujai kuwa hivyo kwetu. Namuona pale Masi Chesh Cherono anataga Nolin Cheptik na Charles Kips anawaambia bana.
Ni Cheptek, sio Cheptik. Ni Cheptek. Nitakwambia many times, ni Cheptek, not Cheptik. Nolin Cheptek wa South Sudan, not Cheptik.
Doc, kusema ukweli Trinity ndiye amenichanganya. Nimeona Trinity hivi nikasema, he, mchanganyiko wa hisabati.
Trinity ama Tatiana.
Eh?
Tatiana ama Trinity.
Tatiana.
Chukua Trinity wako basi.
Tatiana. Hapana, hapana. I don't want that. I don't want that. Namuona Masi Chesh Cherono anasema hapo sasa, akisema pia tusifu Bwana.
Yes.
Na tumesema leo msipookoka.
Hata Mungu anajua tumeplay our part.
Msipookoka.
Mungu anasema anatumia hata mawe kuhubiri na kuimba. Sisi ndio mawe sasa leo.
Wewe ndio mawe.
Mimi ni sisi. Ile mawe sambocho huko chini.
Mawe ya Sambojo. Haya, namuona Golden Kinjo anasema show ni moto.
Shoni fire.
Alafu Levi Mongeo anataga kina Arap Jose Jose, Esther Chebet.
Na ukiaddress mtu kama Levi Mongoi, put some respect on the name. These are champions.
Kwani nimeweka nini?
Huyu ni jishindie champion.
Sawa.
Address champions with the respect they deserve.
Sawa. Alafu awajishindie champion Levi Mongoi anawataka pale akina Arap Jose Jose, Esther Chebet, Martha Bralin, Esther Chemeli anasema kujeni huku tuokoke.
Thank you. Yes. Yes. Thank you. Unajua huyu, this guy is my security guy, security personnel, my CIA, FBI.
Unaona?
Tukiwa pale kwa event, mbuzi, hike nini, ana take care of maslahi yetu.
Ana make sure mabibi na mabwana hawa
Jamaa niambie ji nimtolee form before aanze kazi.
Haikuangi hivyo. Haikuangi hivyo.
Hapana bwana.
Haikuangi hivyo hata kidogo. Alafu namuona Golden Kijo anasema loud and clear nikiwa upande wa Kasarani.
Asante.
Mbogi ya Kasa.
Mbogi ya Kasarani, Sato.
Saturday. Yes.
Chesingare, Sato.
Panga timu yako mapema.
Levi alikuwa juzi na watu kadhaa pale.
Yes.
We had some good time.
Some awesome time.
Crushing the bones of goat.
Goats ile Arsenal unajua walikuwa washashinda Premier League. Tulikuwa tunaenda tu confirm, wakasema wacha wakule goat kidogo.
Goat.
Sasa ni kama walijinx. Unajua vinashukua walijinx. Ama hizo mbuzi zilikuwa kafara.
Ala, hapana. Unajua hiyo mbuzi by the virtue kwamba kulikuwa na platformers hapo ndani.
Yes. Yes.
Mbuzi inatoka tu. Hebu ambia watu by the virtue kwamba kuna MW team na platformers kwa in the building, mbuzi inatoka tu.
Mbona isitoke? Pale Club Empire mara mbuzi lazima ilie mee. Na si Christmas, na si mbuzi party.
Na si ati Nanyuki hiyo umelipia
Wajiulize 20th of June itakuwa namna gani? Wajiulize hilo swali.
na wajijibu.
Naona Mashishesh Cherono anasema enyewe mmeokoka hadi kinywaji ni yellow.
Thank you.
Hebu kwanza cheers. Aha.
Hata mbingu ina tea. Color drink in a colorless glass.
Yes. Yes, yes. Alafu namuona pale Humble Lion Naibei Evans anasema kumbe kesho ni siku ya Uislamu tena. Wakristo pia sisi tupewe yetu, tusibaki tu Christmas.
Wale kesho ni holiday 27th.
Kesho ni holiday.
Jini Eid ul jini.
Inaitwa Idul Fitr ama sijui ni Eid whatever. Si Idul Fitr?
Bana, Fitr ni hii ya kufungua saumu.
Saumu?
Hii saumu ni nini? Mfungo.
Oh, hiyo ndo saumu.
Saumu.
Saumu si garlic.
Kufungua saumu. Ni fasting.
Fasting. Sasa hii ya kesho ni Eid.
Hiyo ni Eid whatever hapo. Wewe tu ni Eid.
So tukienda kwa msikiti kuna minofu mnofu hivi ama?
Kesho mimi naingia kesho msikiti.
Kuanzia kesho naitwa Hussein.
Mimi ni Abubakar Maalim.
Hussein Haji.
Abubakar Maalim.
Hussein Haji. Kesho mimi naitwa Hussein Haji. Ukipatana na mimi pale usianze kusema oh shama, Hussein Haji. Haji hata si Haji, Haji. Bas. Namuona pale Levi Classic anasema okay, Myahudi Andrew Kibeta anauliza Levi Classic Cherengani side gani? Niko hapa Kapsara.
Okay.
Kapsara unajua niko majani chai huko, kuna kampuni ya majani chai Kapsara na kule ndani ukielekea maili 7.
Kwani jamaa amesha teleport tayari? Ame teleport from Imara Shara.
Watu bana wanasafiri, people are on the road, unajua doc.
Private jet, eh?
Alafu unajua the moment una move ndio unapatana na watu na unapatana na pesa.
Lakini ukishinda umekaa tu pale umekaa nde Pesa itakam.
Pesa itakuja.
Pesa itakam. Levin Mungoi anasema he is very very ready with 87 others.
Thank you. Thank you.
Wadau na wadau Dex, are you ready? That is the big question tonight. Are you ready?
Ready.
Mpaka tarehe 20. Swali ni are you ready?
Are you ready?
Kama uko tayari bana, unasema I am ready pale kwenye comment section, na unatag watu wengine unawaambia pia hao wakuwe tayari, wasiwache nyuma, wasizubae. Watu wasianze kusema oh, sijui ati sikuwa najua.
Ati mlikuwa na event?
Ati sikuwa najua, sikuwa nimeona. No.
Kuna mtu juzi after hiyo pre-mbuzi experience ananiuliza, kwani siku hizi MW hamna events?
Hatutaki hivyo.
Nikajua kumbe platforms hawakufanya kazi.
They never did their due diligence.
Hakuwa ambassadors.
So this time round tumesema tunaanza mapema. Na tumeanza na Saturday. This Saturday wadau na wadau Dex tupatane pale Club Empire Imara Daima, just right behind Imara Daima Mall. Tupatane pale for the watch along kati ya Arsenal versus PSG. Wakifinya mtu pale, watakuwa wanafinya mnyonge.
Wanatolewa kikombe.
Hatujui mnyonge ni nani, hatujui mnyonge naye, lakini kuna mtu atakuwa anafinywa pale.
Wanatolewa kikombe.
Na kama kawaida, kama kutakuwa na free mbuzi na kutakuwa na jazi za kujishindia pale.
Yes.
So wale wanataka kujishindia jazi, tumesema mregister leo na kesho, mta campaign on Thursday, watu 5 watajishindia jazi. Wadau, mko tayari?
Sasa swali ni kwamba on the same note ya sherehe hizi ambazo tumeandaa, najua kwamba by the time we are done this year, God willing, watu watakuwa wamekula mbuzi mpaka wamekuwa na allergy ya mbuzi.
Yes. Ya kutosha. Nyama ya kutosha.
So on the same note ya sherehe, the big question tonight hapa ndani ya hii show ya leo jioni, on top of Are You Ready?
Uliza. Yes.
Swali yangu ni je, wewe kama mwanaume ama binti, should you go with your mpoa kwa sherehe?
Kabisa kabisa. Sasa wacha.
Hilo ndo swali kubwa nataka wadau watujibu hapa ndani leo. Should you go with your mpoa or your poa kwa sherehe, ama mpoa abaki nyumbani?
Je. Sasa unajua Doc, inafaa tuangalie kitu with different contexts. Kuna ile context ya umekuja sherehe kutafuta mpoa mwingine. So kama umekuja kutafuta mpoa mwingine, mbona ukuje na mpoa wako? Si unajua kuna watu wako na 7 beauties. Wewe sema 7 beauties uliwapata pale pamoja. Ulikuwa unaenda mbuzi party unaokota ya kwanza, ukaenda mbuzi party ya pili ukokota ya pili, ukaenda Ngong kama 2 3 ukokota wengine, ukienda na Mango kokota ingine. Unaona? So kama umekuja pale kutafuta mpoa mwingine, kama umekuja kutafuta backup ama power bank, kama umekuja kutafuta power bank yako,
Type C, type D, type D.
Kama umekuja kutafuta, uweze enda na wako.
But you know, I beg to challenge your chain of thought.
Challenge me.
Do you know you can go to the mbuzi party or any sherehe? Sema now let's use mbuzi party ambayo inakuja ama hii ya Arsenal na nini inakuja saa to. Unaweza kwenda hapo with very clear intentions.
Yes.
Very clean motives. Lakini ukifika pale uanze kutumia mambo fulani. Inaanza kupatia ideas.
Inafanya ulimi inakuwa tamu.
Inaanza kupatia ideas.
Inaongeza kizungu kidogo. Inaongeza ngeli na courage.
Kwanza una change from Sabot ya Kamperu to Queen's language English.
Direct transition.
Pure.
Ushasikia direct transition?
Very smooth transition.
Kwa
Inakupatia ideas na kuambia na wewe Chesingare, uko sure ule mpako na kuanga mali nyumbani? Uko sure ni mali?
Kwanza unajua inaanza aje kwanza? Utakuja pale with very clear intention. Unasema nimekuja hapa kujibamba na kina Will, alafu mimi nitoke niende.
Yes. Niende zangu nyumbani.
So unajua ukichapa hivi moja, wewe unajua wako ndiye anakuanga mrembo.
Yes.
Au watu ushamwambia you are the prettiest girl I've ever seen.
You are the most beautiful woman.
Sijaiona ingine kama wewe. Sijawahi. Na sidhani kama nitawahi.
Lakini ukishafungua ile kitu inakuanga na shingo mrefu hivi. Fungue hivi.
Inaitwanga shingo. Tulikuwa tunaita shingo.
Shingo.
Wacha tuende shingo.
Tuende shingo. Piga pale kamoja. Inaanza kupatia ideas. Na by the way, ule mpu wangu cha Motos wa Kipsigon anakuanga mali.
Anakuanga mali kweli? Ama anajidanganya. Anakuanga mali kweli?
Anakuanga mali kweli.
Na huyu mwenye ako hapa kando bwana.
Na sasa unaona hapo hapo across the table kuna dema amekaa hapo tu amekuja mbuzi lakini ametulia haongei na mtu.
Ana story.
Haongei na mtu.
Ana story.
Na maybe ulipoingia uliona huyu dema afiki wangu.
Huyu afiki.
Hii mali ifiki yangu.
Definitely afiki wangu.
Lakini ukishapiga shingo moja
Unachapa moja, kashot ka kwanza.
unaanza kuona mbona ameanza kuchange?
Unaanza kwanza bas anaanza kubadilika.
Mbona ameanza kuglow?
Anaanza kuglow.
Mbona ameanza glow?
Ukiongeza ya pili unaona tena.
Ya pili, ala, na ulikuwa umekaa wapi hii time yote?
Sijai kuona. Unaanza na hello.
Hello.
Kwanza unaanza na hello. Ni aje?
Yes.
Uko sambamba? Niko sambamba. Unajibamba? Niko najibamba. Ukiongeza ya tatu hivi, unamuuliza na by the way, Unakuanga wapi?
Ya tatu.
Mbona sijai kuona kwa platform? Mbona sijai kuona Mbuzi Party? Hatujaipatana.
Hatujaipatana.
Nyumbani ni wapi?
Unakuanga platformer?
Unakuanga platformer?
Wewe ni Sabaot.
Uko yako ni gani?
Kegure ngingo.
Unaitwa nani?
Kegure no Chemotos.
Bas.
Ajone Chewangoi.
Unaona ukiongeza ya 4?
Unaambia,
Unaanza kumwambia, you know, by the way, I haven't told you.
oh, there's something I haven't told you.
God took his time.
Mungu alikuumba sato.
Wewe alikuumba Saturday after ametoka kuchapa lunch ama asubuhi kama hana kitu kingine kwa akili. Akiwa na time yake mwecheche, time yake shambamba akakukalia. Sijaiona kama wewe. Hii rangi yako dada yangu. Ai! Unatoka from Chesingare to Solomon.
Within a split second.
Within a split second from Chesingare to Solomon.
King Solomon Chesingare. Swali ni, should you go with your mpoa kwa sherehe?
Mimi naweza sema tu avoid.
Avoid.
Aweka, acha tu akae home. Juu ni mbaya. Doc ni mbaya.
Twende pale kwenye comment section.
Ni mbaya.
Should you go with your mpoa? Je, na ukienda na yeye, are you sure you're going to enjoy yourself?
Haya, alafu unajua unaweza na mpoa wako, alafu afike huko apate type yake.
Yes. Bas. Wewe utapata wako, ni pia apata wake.
Wewe ukose, wewe kwanza ukose wako.
Ukose wako.
Wewe sasa si ndio type yako. Si ndio type yake. Yeye ndio type ya huyo ndio type yako. Alafu afike huko sasa apate type yake.
Alafu ikue kama sasa mpo wako mlikuwa mmeagree mtaenda kwa nyumba saa 7.
Baadaye. Saa 7 ama hata saa 6.
Saa 6. Alafu in between unamwambia babe, baba, then nimechange my mind. Mimi naona nitakaa mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Sasa ashajua huyu jamaa ni wa asubuhi. Na ujue huyu dem amepata pale type yake.
Amepata type yake.
Anaweza huyu sasa mpoa inaweza kuwa ni either the man or the
Either party.
Either party.
Either party.
Na kwa sababu jamaa amesema yeye ni wa saa 11 asubuhi. Sasa huyu ambaye nimepata hapa type yangu, kuna haja kweli nilipie Airbnb hapa? Na tunaishi hapa Imara hapa.
Tunaishi hapa Imara.
Sasa ni Myahudi sasa like maybe.
Huyu jamaa si huyo amesema yeye atatoka asubuhi.
Atatoka asubuhi.
Sasa si wacha nimzubaishe.
Zubaisha kidogo. Ingia pale na my type. Bas, 1 2.
Doc, nataka nikupatia very good scenario.
Yes.
So kuna wakati tukua pale Mirema Heights. Unajua shughuli za Mirema zinakuanga mingi.
Mirema,
So kidogo tukua pale campus, tumefika pale Mirema. Tuko tu pilika pilika zetu za pale pale 1 2 1 2. Si tumefika pale na wapoa. Alafu kuna jamaa pia mpoa wake alikuwa pale. Sasa akiwa na mpoa wake akanoki jamaa yetu. Jamaa yetu kuna fulani pale alikuwa hanging, mpoa wake akamnoki. Sasa tukichapa shingo, mpoa wake alikuwa anajazia jamaa yake. Anaekea jamaa yake full full. Anaekea jamaa yake full full.
Piga shot, alafu anafanya cheers.
Cheers. Na anamwekea ndefu ndefu, ndefu ndefu. Anajaza kujaza. Ikifika saa 5 usiku saa 6, mpoa wake amezima.
Asha surrender.
Sasa si ameachiwa sasa mwenye uwanja wake kaingia sasa.
My type.
My type. Kidogo kidogo unaona mwenzangu pale anapanda na mpoa wenyewe rooftop. Sema iligulwa.
Waligula.
Iligulwa. Iligulwa.
Iligulwa.
Ule mwingine akiamka asubuhi anashangaa, ai, kichwa inaniuma.
Shida iko wapi?
Na nilifikaje kwa kitanda? Kwanza hata si kwa kitanda, na mbona nilala kwa carpet?
Aji mpo wake alipata mpo wake.
Mpo wake alipata joto yake akipigwa na baridi hapo.
Hamuzi kafanya ile kitu. State of Hormuz kafanya ile majambos.
State of Hormuz. The Strait of Hormuz was open.
With much ease.
It was open with much ease.
And there was oil ama
There was enough oil. There was enough crude oil. No, tupeleke pale kwenye comment section bana. Mana driller.
Arab Jose Jose.
Anasema aje?
Champez huyo anasema Levi Mongoi umesema kuna kwenda mbinguni for free.
Kuna kwenda mbinguni for free lakini kama umeokoka.
Yesu alikufa msalabani, mambo ni free free.
Mambo ni free free.
Shan Mosobo anasema hello, huyo ni msichana wa msitu ambia kwa maeneo gani?
Bas.
Tuna Brown Kipsangut anasema hello hello. Huyu jamaa, is it the same Kipsangut ambaye yuko pale tulikuwa naye kule juzi Rimbuzi I think.
I think yeah.
Tuko naye group ya high kama nini? Must be the same guy.
Siko sure. Tutaangalia.
Ona pale Master anasemaje? Nimeitana sikwangi mchoyo.
Anasema ameitana yeye hawezi ficha deal. Yeye si wale wa ni God.
Ni God man.
Ati ni God manze, hapana. Akipata deal safi anasema ndugu zangu dada zangu ndio hii njia. Nimepata moja mocheche tu deal nayo sisi wote.
Kwanza kama unamtext, nipatie, ni show me your ways.
Show me your ways.
Akujibu anafanya tu ile emoji na hivi.
Ni God manze.
Emoji na mtu anakuambia, nionyeshe, show me your ways. Hii pesa unapata hii town.
Nini imekuweka Nairobi? Ni God manze.
Saja.
Mbona urudi Kamneru? Ile siku Mungu atakuruka ndio utajua si yeye. Utatuambia Mungu wako ni mgani.
Hey, Brown Kip anasemaje pale Brown Kipsangut?
Anasema live Makadara the 20 Imara Daima ni mwecheche.
Hiyo ndio injili hapa ndani mpaka tamati.
Mpaka tarehe 20.
Injili hapa ni moja. The 20 is the way.
Tarehe 20.
Club Empire is calling us. Kuja, come baby come.
Club Empire Imara Daima bwana wanasema kujeni.
Come baby come, come.
Na kabla ya tarehe 20 bana, na unajua kabla ya tarehe 20 tunasema nini Doc?
Come baby come. Hey.
Tupatane Sato.
Sato.
Tarehe 30.
Sato. Sato.
Tarehe 30 tupatane Club Empire Imara Daima, tuone Arsenal wakifanya ile mambo na PSG. Kutakuwa na kambuzi pale, kutakuwa na jezi za kujishindia. Watu 5 watakuwa wanajishindia jezi ya Arsenal. Mafano wa Arsenal peke yake strictly.
Thank you. Thank you.
Namuona pale Shaz zenye kasi anasema hello, watching live from ECT. Kuwakumbusha tu watu wabebe nguo Sato. Tukitoka Club Empire ni Nanyuki direct.
Direct.
Kupumzika ni mbinguni. Na mimi nashangaa kuna watu wanasema kupumzika ni mbinguni ni kama wataenda mbinguni.
Are you sure? Utakuwa mbinguni Sharo? Are you sure?
Sema ndo hapa kupumzika ni mbinguni.
Eka nyasi.
Unless you have created your own heaven on earth. Unless you've created your own heaven on earth.
Haya.
Alafu namuona Chemi Morino anasema interview ya MC Ronex ndio bado inanivunja mbavu, eh? MC Ronex.
Unajua hii interview ili happen almost 2 years ago. Lakini sasa hivi ndio inaanza cha kufufuka. Hizo maclips.
Imeanza kupata traction tena.
Saa hii.
Imeanza kupata traction.
Juu jamani nilipiga na interview, hata ilikuwa ni podcast. Tulipiga story.
Ilikuwa podcast, tulikuwa tu pale nje.
Ulikuwa si ndio?
Tulikuwa hapo nje tu.
2024. This guy bana, I don't think ni interview nikacheka hivyo hadi mwisho.
Ako la story mingi.
Na amesema anataka round 2.
Anataka round 2. Ni kama atakuwa pale Mbuzi Party, kama atakuwa pale Mbuzi Party tufanyie pale.
Akuja Mbuzi Party. Akuja even a 2 days before.
Akuje 2 days before.
We shall know how to accommodate him.
Hiyo haina shida. Haina shida studio.
Chemi Mo, by the way, Chemi Morindi alikuwa our very first usher huku na alikuwa anakaribisha watu. Siku hizi amepotea kidogo, but I'm glad she's back.
Bas. Ni afaa tumwambie Masichesha amechukua kazi yake.
Unless anataka pia kupiga watu bonge la hug maintain.
Bonge la hug moto moto. Namuona pale Julie Chepngetich anasema live from Nom City.
Thank you.
Ulimrudishia kiatu?
Kiatu ilirudi.
Alipata?
Sha confirm.
Bas. Julie, kama ulipata kiatu sema hapo tu chini kwa comment section. Alafu namuona Humble Lion Naibei Evans anasema Zambojo locked in but fair ya Mbuzi Party please doctor, nitumie mapema nizalishe faida. Huyo anataka kuwekeza huyu. Anataka kuweka avieta.
Anataka kuweka vieta.
Anataka kuweka avieta. Alafu akwambie iliungua. Ndege ilienda nayo.
Lakini huyu jamaa wangu naweza ongea naye pole pole. You know this guy is my classmate. Ambula.
Bas.
Tulipitia makubwa na mazito tukiwa primary. So we can talk.
Ni mlikuwa group of schools ama mlikuwa Hamkuwa polling station?
Group of schools bana. Group of schools. NBA.
Unajua nimeona pale ulikuwa unauliza watu pale kwenye social media. Unauliza is it Chebuk people.
Chebuk people.
Ulikuwa unauliza nini?
Ni phase 3 ama ni phase 3?
Phase 3 ama ni phase 3?
Ama ni phase 3.
Hapo kuna mtu amesema kama ulisoma polling station swali yako itakuja baadaye.
Yako inakuja, yako inakuja, usijibu hii swali.
Yako inakaa, usijibu. Namuona pale Wamalo Arnold anasema live from Muheiwa Kabuchai constituency, Bungoma County. Unajua Arnold, Wamalo Arnold, the tallest guy in the building.
Kijana mrefu kushinda kila mtu. Tallest man.
Akikuja hapa kwanza mnamuangalia hivi.
You look upon him. You look up.
Mnasemanga Goliath wa Bungoma na Bradley mnakosea.
Hamjaona Wamalwa.
Hamjaona Wamalwa. I hope pia atakuwa Mbuzi Party ndo muone the seventh wonder of the world.
Yes.
Alafu namuona pale Mwasi Cheshoron anasema Friends of PSG since 19 Oshekenye.
Oshekenye.
Hiyo jazi hata nipewe bure sichukui. Amesema hata apewe jazi ya Arsenal bure hachukui.
Hey, haters.
Amesema hachukui.
Hao ni haters. Haters.
Amesema hachukui jazi ya Arsenal hata apewe bure. Namna gani hiyo sasa? Mbona kunaendaenda hivyo?
Haters.
Kwani Arsenal iliwafanyia nini Mwasi?
But mi hata mi mwenyewe kibinafsi sijaelewa mbona Arsenal is hated by everyone, including their own fans.
Sasa si unaona wewe si unaona visango wametufanyia?
They hate them.
Wamecelebrate trophy siku tatu. Alafu namuona kijana mpole ndiye anasema hello following live from Nairobi. Nairobi wapi? Kama Nairobi unasema Nairobi wapi?
Thank you so much.
Alafu Daisy Arapta anasema live from Koshok, ingekuwa ya Chelsea.
This after that's my girlfriend from Koshok.
Walai? Anasema ingekuwa jazi ya Chelsea.
Huyu ni wa Chelsea kumbe tena.
Jazi ya Chelsea. Watu wa Chelsea si unajua.
Nduthi gang. Sasa Chelsea sasa wanafanya.
Hata mseme Nduthi gang, unajua Unajua hii kuna Superbike na kuna TVS Boxer. So inafaa ujue una deal na nani. Alafu namuona pale It's Jelly anasema jezi ya Arsenal ya kazi gani? Wacha niingie kwa challenge na ikue na niweke ikue Pampas. Eish. It's Jelly, anza kuregister mapema.
Daily.
Namuona pale Juzi Chepngetich anasema eti jezi ya Angoa hiyo hata nipewe bure na tupa kwa choo.
Angoa.
Hey, watu bwana mko na ubaya mbona?
Abu Jonas kusikie, Abu Jonas kusikie.
Watu wako na ubaya, watu wako na ubaya. Namuona Levi Monga anasema namweke pia challenge ya jazi ya Chelsea. Hiyo tutakuwa tunapanga. For now ni jezi ya Arsenal. Unajua Arsenal ndio champions. So lazima tu respect champions. Lazima tu respect champions. Watu wengine wenye kwanza lazima tu scroll table mara mbili. Tafadhali tu relax kwanza, tutulie, jezi zenyu zitakaa. Namuona Penina Manyori anasema wacha ni text immediately. Watu washaanza kujinini.
Huyo anataka jezi.
Jazi, jazi, jazi. Alafu namuona pia Brian KTV anasema usitaje Arsenal mbele yangu wewe, nitapasua screen it.
Okay.
So amesema atapasua screen ya simu. Ya pasue ni shauri yake, lakini jezi ya Arsenal ndo. Alafu namuona Quiriondet Kitita anasema Mzima Wells inang'ara kama kawa.
Period date bwana. Ish.
Kongole kwa kupangia na
Na kujali.
kujali platformers kwa Mbuzi Party.
Hey, jamaa.
You are really doing a great job. Fantastic. Moto kama pasi.
Anasema nini pale?
Shikilieni pale pale.
Asante sana manze.
Hatuachi, mwendo ni ule ule.
Nilimwona pale jana ana inject bwana.
Injector, cheap injector.
Period date ndipo una inject bwana. Anasema tu
Watu wengine vipi?
ati
Watu tuli send off whatever whatever whatever.
period date send off cottage.
Ni mbaya, ni mbaya Doc. Doc ni mbaya.
Ati nini? Live coverage. I need to interview this guy. Nafaa ni interview. He has a lot to say.
Haya, tutapanga interview.
Hey.
Alafu naona Shaza anasema huyu mbaba anataka kuhama na timu na aseme mbaba mgani?
Nani anataka kuhama team?
Mbaba mgani?
Who is planning to hama team?
Mbaba mgani huyo? Alafu namuona Limo KE anasema halo halo halo.
Alo. Na huyu Limo amekuwa wapi?
Top shota, top shota siku sombo.
Limo. The last time we met ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 4 bwana. Saa 1 jioni.
Ati saa 1 jioni.
Hii tukiwa pale Ngong High, Kiserian Town.
Ya, nimekumbuka sasa, nimekumbuka.
Hadi leo.
Hadi wa leo amepotea haonekani.
Limo. Ih, mbuzi ya kwanza umekosa. Juzi umekosa. Unakosa pesa tu. Si mzuri.
Alafu namuona Emanuela Kimtai anasema watching live from Hey, Emanuela Kimai.
Kimai.
Mimi nimesoma Kimtai inakimbia akili.
Hey.
Sema watching live from Utawala hapa. Utawala wapi?
Utawala upande gani?
Utawala wapi?
Tuna gengeng hapo inaweza kufikia ukunywe supu na samosa.
Alafu namuona sasa unaona ni kama Masiches Cherono ashakaribisha
Ah, very nice. Mgeni ule pale inaitwa Tatiana.
wewe mgeni. Ashakaribisha Tatiana.
Na msianze kukatiana.
Hatuwezi katiana, hatuwezi katiana na Tatiana.
Msianze kukatiana.
Hatuwezi katiana na Tatiana. Hatuwezi fanya mambo kama hayo.
Tatiana.
Anamwambia karibu ndani ya jengo kujia hug.
Very nice.
Namuona pale Shaze Nyakasi anasema director Aji nisikuone kwa wageni.
Kabisa. Tatiana unataka kuroll na mtu ako na emoji. Hata Ekanyasi anajua.
Eh?
Hii mambo ya wageni usipatikane huko.
Wanasemanga you need a bald man to love you better.
Nyinyi ndio mnataka mpatie Tatiana direction na mnampoteza.
You need a bald man to love you better. You need a bald man to guide you better.
Juzi Are you BN?
You need a bald man. I'm bald, motherfucker. Morgan Ndiema anasema hello Wayahudi. Wayahudi walikuwa kina nani kwa Biblia?
Mimi najua Galatia.
At least sisi wa Galatia.
Si Myahudi hapa ni mmoja jamaa huyo wa Imara Daima.
Myahudi Andrew Kibet.
Straight out Imara Daima.
Straight out Imara Daima. Sasa sisi wote tumekuwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa nani?
Lakini huyu Morgan mbona umpatie heshima yake? Huyu jamaa wajishindia record holder hadi mpaka saa hii.
Unajua huyu ni record holder. Record holder hadi wa leo. So sijui kama hii Jersey edition watu watavunja rekodi.
Na tumesema hivi, we shall give a few more chances kwa watu wavunje rekodi ya Morgan.
Yes. Wavunje record.
2972 votes, sema ilikuwa ni ngapi? Isipovunjwa Morgan apewe pesa yote aende nayo.
Apewe pesa ende nayo.
Aende nayo.
Uzuri pesa bado iko.
Imekaa.
Pesa bado iko kwa account imeketi. Alafu namuona pale Faith Chebus, huyu ndo Shosho.
Shosho wetu bana.
Shosh.
Shosho platform.
Shosh anasema hello, following live from Nairobi, good work my grandchildren.
Nairobi wapi na hatukumuona?
Mara ya mwisho alikuwa anasema alikuwa, was it Kilimani?
Kilimani? Kama ilikuwa ni huko huko Leafy suburbs.
I think so. Alikuwa Leafy suburbs.
Shosh.
Shoshi.
Inakuwaje?
Ashatupatia baraka zetu pale.
Ah, very nice.
20th kwanza ya kuja ndiye atachinja mbuzi wa kwanza.
Anafaa.
Ndiye hata ataombea mbuzi kabla ikuje kwa meza.
Yes.
Kabla mbuzi kuje kwa meza, shosho ndiye ataombea, alafu mambo itakuwa shambamba, mambo itakuwa shwari.
Kabisa.
Alafu unaona pale Kibet anasema Arsenal kichwa ya mbuzi ama ya mbuzi ama eh?
Ndakanyasi.
Anasema Cheptik, anauliza umelisha nini huyu mzee?
Cheptik ni nini?
Na mimi bado utaacha kuniita mzee bwana wewe. Utaacha kuniita mzee, mimi bado kijana mdogo, niko na meno zangu zote.
Hata una ndevu.
Niko na meno zangu zote, mimi bado kijana mdogo, niko na nguvu. Natafuta tu mzee wa miaka 30, 75. Hata si mzee, msichana mdogo wa miaka 75.
A young girl of 70 years.
A young girl of 70 years mwenye ako ni kibogoyo. Msiulize mbona kibogoyo. Msiulize mbona kibogoyo.
So as you proceed manze pale kwenye comment section.
Yes.
Swali lilikuwa hapa ni mbili. Are you ready for 20th of June 2026?
Mko tayari? Yes. Yes.
This is going to be the biggest gathering of Sabaoth outside the mountain.
Kabisa, kabisa. Of Elgon.
Na leo nimesikia mahali kwamba Sabaoth Mbuzi Party has been recognized, has been named as the premier Sabaoth event, as the Sabaoth's wildest party.
Yes. Yes. Wildest
Wildest party. Kama hujaattend Mbuzi Party, bado hujaattend event ya Sabaoth, bado.
Bado. Bado. Bado, bado, bado.
Wewe gani basi wewe umeattend, gani umeattend?
Tuambie, tuambie.
Wewe tuambie.
Sema tu sahi sahi.
Maybe kuna butter party, maybe kuna samaki party, maybe tuambie.
Yes, yes.
Mtuambie ni gani? Has been named as Sabaoth's wildest party or Sabaoth's premier party ama event ama festival, whatever you want to call it.
Yes, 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 yes.
So manze, the 20, make sure manze unakuwa part of the caravan.
Kabisa.
Usiachwe nje bana.
Tutakuwa pale Club Empire Imara Daima. And on that note, bado on 30th of May, hii Saturday hii, tutakuwa bado pale Club Empire Imara Daima tukiwatch Arsenal na PSG wakitingizana pale, wakipimana nguvu, wakipimana ubabe pale Champions League final, na kutakuwa na mbuzi.
Yes.
And aside from mbuzi, tumesema kuna watu wa Arsenal watakuwa wanajishindia jazi. So mkae rada.
Yes, itakuwa. Na tumesema this time tunaipiga tu mpaka asubuhi. Juzi ilikuwa ni Sunday, Sunday, watu wanamkia job ni itakuwa ni vigumu. So hapa tunapiga saa to yote, alafu Sunday tunaamkia na nyuki.
Sato yote. Tuna extend.
Tunaenda tu hivyo tu.
Tuna extend, yani ni extension.
Kama ulikuwa ni high, you can just continue with your highness.
Unaendelea tu na your highness.
Unakuwa Your highness, your highness.
Alafu namuona pale Mercy Chesh Cherono anasema ama tuwaitie Prophetess Mamito au aingize WhatsApp group ya mbinguni. WhatsApp group. WhatsApp group ya mbinguni imeleta shida.
Watakuwa wanaingia hapo na mimina.
Inafaa kwanza tuulize wasee wako kwa WhatsApp group ya Mbuzi Party.
But are you guys in WhatsApp group you heaven?
Eh?
Na mimi naingiza watu huko.
Eh.
Hapa ni mimi naingiza watu huko.
Eh.
Are you in the WhatsApp group ya heaven? Kama utakuja to the 20 unatolewa kwa list ya heaven.
Bas, bas, bas.
Out.
Ehe.
Utakuwa unakuja kutembea kwa nini ya gold na unakataa kuja Mbuzi Party?
Si hata naona kala team kala ni gold gold.
Ni gold. Hii team ni gani? Hii color ni gani?
Gold gold.
Si ni gold gold.
Gold gold. Sasa unauza na Mbuzi Party alafu WhatsApp group ya mbinguni unaingishwa. Ukuje uongee na mimi, ukinia Mbuzi Party tu unakuja unaambia, "Chap, kuja. Niweke WhatsApp group ya mbinguni." Hapo then and there mimi nakujoinisha. Alafu namuona Temoi Patriage Remy anasema Whispers ndani ya nyumba.
Haya.
I hope you have informed fire brigades juu hii show ni fire. Tuned in from the cleanest city in East and Central Africa, Nakuru.
Nax Vegas.
Nakuru ndo cleanest.
This my guy, Temoi Partridge. Ukimuuliza hapo mambo na Keep Left, mambo na Njokerio, mambo na nini, this guy anaitwa Whispers.
Whispers.
If you want kupiga show na storyteller, nitakuletea huyu jamaa upige naye.
Yes. Bas, lete.
Do you love stories?
I love stories.
This is the guy.
I love stories. I love listening to stories.
This is the guy.
Ehe.
Alikuwa anasema, unajua jamaa tukiwa pale Kapugo Festival, niliona kwamba nilikaa hivi nikaona kuna mtu huko ananifanana.
Kabisa kabisa.
There's a similarity.
Aha.
Kumbe ni ndevu.
Oyo.
So akaanza kutupigia story, alikuwa siku fulani kwa mawe na a certain young kid anachunga mbuzi.
Eh. Ehe. Yeah.
So the kid alikuwa anaanguka kwenda kwa mawe huko chini kwa cliff.
Eh.
But there is one thing that saved that kid. Alishikilia huyu jamaa hivi.
Ndevu.
Ndevu.
Oh, unajua nilikuwa nashangaa alimshikilia wapi.
Ndevu. Ndevu hivi. Ingekuwa ndevu huyu jamaa, ungekimbiza mwili. Ungekimbiza mwili.
Mimi hata sina mengi. Ni sawa tu, kitu inaitwa facial hair, watu wanakuwa wakipiga kifua nayo.
Kuna mtu aliniambia nitembee pole pole ndevu itanitega.
Ndevu itakutega? Haki ya nani? Mimi waliniambia nitembee polepole bana. Kitu kingine ndio itanitega. Nitakanyaga. Waliniambia nitembee polepole nitakanyaga. Ni mkiambiwa ndevu.
Ameuliza hapo, have you informed the fire brigade? Show ni fire.
Wako hapa nje.
Na tulisema hivi, the 20, there is one requirement. Tembea na fire extinguisher.
Yako.
Tafadhali.
Kale kadogo, ile inakuwa kwa gari. Kama uko na gari kunakuwa na fire extinguisher ndogo.
Please. Na kila apartment inakuanga nayo siku hizi.
Inakuanga nayo.
Requirement.
Yes.
Every home. Juu mambo ji charger, hoodie, empty stomach. Hiyo ni kawaida.
Hapana.
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida, wanajua.
On top of all that, fire extinguisher because
Fire extinguisher. Juu itakuwa mbaya. Itakuwa moto.
no comments.
Ni kama hawajui DJ Brian Kibet. Ni kama hawajui DJ Brayo.
Ule jamaa wa booty shot.
Hawamjui vizuri. Jamaa ya Chepkunguru na booty shot. Hawamjui vizuri. Hawamjui vizuri.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
Brayo.
Unasikia? Faith Chebusa anasema mimi kama shosho yenyu as well as fan wa Arsenal, I need serious security siku ya Saturday.
Atakuwa? Shosh utakuwa?
Kama atakuwa ni kama utamkopesha your security personnel.
Shosh, ongea na mimi vizuri.
Umkopeshe Levi Mongoi.
Sitaki nikose hiyo baraka ya Shosh.
Ai, lazima ateme baraka. Lazima ateme mate kidogo.
Kwanza atakuwa na special table.
Bas, pale high table pale.
The blessings.
Ya baraka. Hapo kando ya DJ.
Yep.
Unasikia pia Shaza anauliza Saumu nini eti?
Atajua aje huyu mtu wa polling station, atajua aje? Atajua aje Saumu?
Shaza wa Mbui bwana. Wewe sema ni mtu wa polling station.
Kamuka ta polling station.
Haki ya nani, haki ya nani, haki ya nani? Namuona pale Myahudi Levi Classic anaambia Myahudi Andrew Kimtai ako Kaplamai.
Oh.
Kaplamai kwanza ni karibu na Cherengani.
Oh. Kaplamai, say hi to my dad pale anaitwa Samuel Kilong. Yes.
Ako pale Kaplamai. Yes, kama unajua kijana alikuwa anajiita, tulikuwa tunasoma naye high school, alikuwa anajiita Chumo.
Kaplamai pale kabisa.
Alikuwa anajiita nani Chumo?
Sam Chumo.
Not Sam Chumo. Huyu alikuwa kijana alikuwa anacheza hockey. Nimesahau jina yake ya pili.
Oh, nilikuwa nashangaa Sam Chumo wa Elgon Guard TV alikuwa
Alikuwa anasoma, alikuwa kijana wa hockey bana, aliwahi ruka mabati ya 3 meters. Sasa unajua shule yetu ilikuwa kando ya girls school.
Yaani alikuwa mwizi.
Sasa tulikuwa tunaishi kando ya girls school. Sasa siku moja zikatuambia cheki ni aje? Juu ni weekend, alafu watu hawako radarada, si muingie pale mtembele tembele mambebes. Sasa sisi tukaingia. Sasa tukiingia kuna msee akatuambia inakuanga kuna kaujanja. Tunaenda tunachukua ndoo ya maji. Kwanza walituletea tracksuit zao za games. Sasa tukavaa games kit zao, alafu tukachukua tracksuit ya maji, alafu unachukua ndoo ya maji unatembea na sasa unajua ukibeba ndoo unaenda kutingiza tingiza kiuno. Ndoo uchia asijue huyu ni mwanaume ukiingia pale kwenye dormitory section.
Fanya hivi. Na kwani hiyo kitu kwani ilikuwa ina happen in every school?
Sasa
Because I remember during my days in Namangofulo Mixed Secondary, some people were boarders, wengine walikuwa day schoolers.
ai lazima.
Sasa nilikuwa na girls school, na pale girls school kulikuwa na my former primary class inaitwa Chemotos.
Yes.
Chemotos ule mmoja tu, ule wa Buga, ule aliconnect na mtu wa Buga. Akasema bana tufanye yes, aka invite huko mkuja na maboys.
Invasion. Twende tufanye invasion. Fanyeni invasion.
Hiyo story ni siku nyingine.
Sasa doc nilikuwa nakwambia, sasa tukibeba hivi ndoo kuna wajamaa wali fall out of character.
Hakuna script.
Wali fall out of character. Ochisi akaona akawaambia wewe, wakalenga, wakaendelea kutembea kutembea, akamwambia wewe simama hapo.
Wewe.
Sasa ikabidi tufungue mbio. Unaona mabati 3 meters. Tulikuwa tunaruka. Tulikuwa tunaruka, tunaruka, tunaruka. Hadi wa leo niliambia Mungu sitairudia dhambi.
Mnataka mvunje rekodi ya nani? Kipchoge.
Kipchoge. Tuliruka mabati ya 3 meters. Ulikuwa unasikia tu hua hua hua.
Na ndoo zikaenda wapi? Ndoo za maji?
Tuliacha huko. Tuliacha wasichana wakae nazo. Sasa sisi washatushika.
Hii ni mbaya.
Wanakuambia wewe alafu unasahau.
Hiyo ni roho ya usharati ilikuwa inawasumbua.
Unasahau, unasahau, unaitika na sauti yako.
Roho ya usharati ilikuwa inawasumbua. Wewe simama hapo.
Wewe ni msichana kweli? Si ndio?
Hamkuwa na siu shule yenu?
Ilikuwa.
Kwani hawakuwa wanaomba against hizo roho zinasumbua za usharati?
Sasa si mimi ndo nilikuwa chairman. Si mimi ndo nilikuwa chairman.
Hey.
Mimi ndo nilikuwa chairman.
Chemotos, lakini mimi pia alinifanya mbaya. Alinipiga setup.
Bas. Alafu namuona pale Shaz Enyakasi anasema mpoa aende mbuzi yake, mimi yangu. Tukipatana mbele ni sawa. Mpoa haezi nizuia kupata husband.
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 Anasema husband.
Sasa unaona huyu kwanza hata si wife material. Huyu kama mpoa wake amesoma hii comment, ajue hapa hakuna future. Kama mpoa wake amesoma hii comment, ajue hapa hakuna future.
But huwa wanasema don't allow your boyfriend to prevent you from meeting your husband.
What are you doing with your boyfriend if you've not met your husband?
Huyo ni boyfriend.
Mnafanya nini?
Huyo ni boyfriend.
Mnaendeleza nini?
Sijui, lakini ni boyfriend.
Haifai hata mkuwe na relationship kasi your husband ama Haifai hata.
Huyo ni boyfriend. Kwani hakuna mtu wa kupatia joto?
Joto ya nini?
Joto tu.
Hauna duvet? Hakuna jiko?
Inaitwa breathing blanket ama breathing pillows.
Breathing pillows. Hauna AC kwa nyumba?
Mimi sijui, uliza huyo mtu ameandika hiyo comment. So unauliza mimi
Unacheki Doc. Nataka nitumie scenario fulani. Ni kama ukuwe na mpoa wako, alafu beshte yako akugongea. Kwanza una blame nani? Una blame beshte yako ama mpoa wako?
Una blame mpoa.
Mpoa wako.
Ndio.
Na sasa unajua akishakugongea kwanza rafiki yako amekusaidia sana. Juu hapo ulikuwa unaona bibi, kumbe beshte yako ameona kigongea.
Yes.
Sasa hii ni sawa na hiyo comment.
Hapana.
Hii ni sawa na hiyo comment. Hakuna haja ukuwe na mpoa basi.
Don't allow your mpoa to prevent you from meeting your future husband or wife.
Hakuna. Huyo si mpoa wako, useme don't allow your mpoa. Hiyo ni sex partner. Hiyo si mpoa hata. That's just but a sex partner.
I give it a pass. I give it a pass.
Haya, namuona hapa Kuriendot Kitita anasema ati Chemotos wa Kipsigon.
Chemotos wa Kipsigon bwana.
Eh? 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 Bas, Temoi anasema let me marinate this show with a sub-out proverb.
Aha, twende.
A man who goes to the river with a pot full of water goes back home with a broken pot.
Haya. Simesikia? Kesho mnaundia hii ni picture quote hii. Mnaundia hii quote kesho.
Anasema nini Doc?
Rudia tena hiyo kitu.
Amesema a man who goes to the river with a pot full of water goes back home with a broken pot.
To the river
Maana ya nje ama maana ya ndani?
na ya ndani.
Mnataka gani wadau?
Tuanzie maana gani?
Eh? Mnataka gani wadau?
Mwanaume, wacha sasa nipige pale translation kwa lugha ya Kiswahili.
Eh, fanya. Haya, sawa. Acha nianze kusoma.
Haya.
A man who goes to the river
Mwanaume aendaye mtoni na mtungi uliojaa maji anarejea nyumbani na mtungi uliovunjika.
with a pot full of water goes back home with a broken pot. Wacha nirudie tena.
Rudia.
A man who goes to the river
Mwanaume yote yule aendaye mtoni kitabana ama huko ni
with a pot full of water
na mtungi ambayo imejaa maji anarudi nyumbani na mtungi uliovunjika kalas.
goes back home with a broken pot. In finality, what does this methali mean?
Yes. Methali hii inamaanisha nini tukifunga?
Go to the river with an empty pot.
Enda mtoni na mtungi ambao hauna kitu ndani.
Yes. Temoi tells us, go to the river with an empty pot.
Temoi anasema enda mtoni na mtungi ambao hauna kitu ndani.
Go to the river with an empty pot.
Enda mtoni na mtungi ambao una kitu ndani.
Go to the river with an empty pot.
Enda mtoni na mtungi ambao una kitu. Hallelujah.
Hallelujah. Tushamaliza. Go to the river with an empty pot.
Hatuongezi na hata yani iko hivyo tu.
Ehe. Anasema love, no, Latia anasema love this getting you clearly from Imara Daima.
I met this guy on 16th of May at Club Empire.
Yes. Pre-Mbuzi Experience.
Pale tu nje ya gate. We're having a very sweet conversation. Tukiwa hapo na Kanyasi. Huyo jamaa hapo na some other platforms.
Yes. Yeah.
Kwa pale mwanzo having some very beautiful conversation. I hope he comes back. Tulisema kwamba we need to endeleza hiyo conversation.
Yes.
You need to meet this guy.
Latia.
He's full of wisdom.
Tarehe 20. Tarehe 20.
Yes.
Kwanza amesema Imara Daima.
Imara Daima, yes.
Tarehe 30 Saturday. Saa 2. Na unajua tumesema ni mpaka che until dawn. So, wadau na wadau Dex. Saturday tupatane pale Club Empire Imara Daima.
Kuna watu ambao walikuwa wanasema tukiwa pale kwenye hiyo Pre-Mbuzi Experience.
Yes.
PME.
Yeah.
Inaitwa PME.
PME.
Pre-Mbuzi Experience.
Pre-Mbuzi Experience.
Alafu ingine ni SMB.
Ehe.
SMP.
Ehe. Sabaut Mbuzi Party.
Sabot Mbuzi Party.
Ehe.
So kuna PME na SMP.
Exactly.
Tukiwa pale hiyo PME, kuna watu ambao wao hawatumii hivi bottleneck, hawatumii shingo.
Yeah, watumii.
Hawatumii mvinyo.
Yeah, watumii shingo. Yeah.
Hawa ni watu tu wasema divai ya kanisa, Del Monte, kanisani pale.
Bas. Here and there.
So walikuwa wana request pia hawa watengenezee sherehe yao ya watu ambao hawatumii mvinyo.
Sasa tufanye aje?
Mimi nikasema hivi. Now I'm having an idea. Right now I have an idea. Hiyo tarehe 20 kutakuwa na session ya kila mtu.
Bas.
Tukianza show ama tukianza ile party.
Tukianza onyesho. Yes.
Mbuzi party.
Yeah.
Tutaanza na ngoma ambayo tumeanza leo hapa. Mbona ambayo zimeplay hapo show ikianza?
Tululu.
Ama Malebo ianze.
Yes.
Malebo ianze. Twende hiyo ya Mimina. Twende Shangilia. Na hakuna Mungu kama wewe bwana. I think hapo tulikuwa tumerepresent kila mtu.
Kila mtu.
Huwezi lia. Then after hapo sasa
DJ Brian achukue usukani vile anataka kuenda. Vile akili yake itamwambia, vile shingo itamwambia, yeye aende hivyo.
Yes.
Bas. Alafu namuona pale Masi Cheshi Toro anatuambia kesho itakuwa Eid ul Adha.
Il ul
Eid ul Adha.
Ul ul il.
Unaona sasa wewe kesho utanyimwa. Wewe kesho utanyimwa chakula wewe. Eid ul Adha. Ustad.
Ustad.
Mohamed Haji.
Mimi Abubakar Maalim nitakuwa kesho.
Mohamed Haji.
Abubakar Maalim.
Kesho itakuwa Eid ul Adha.
Yes. Tutakuwa na wali wadaku.
Namuona pale Demu wa Chelsea anasema hello watu wetu wa power, nimewamiss.
When you address these people, the respect she deserves. Put some respect on Demu wa Chelsea's name. Huyu ni champion ujishindie, the only one from Kisawai. Saboti hakuna mwingine.
Haya.
Twende.
Get ready, get ready.
Twende.
Wadau na wadau Dex.
Yes.
Demu wa Chelsea, the only champion from Kisawai.
Yes.
Anasema namna gani? Hello watu wa power. Nimewamiss sana wana platformer wote na mafollowers hamjamboni. Pokeeni salamu kutoka Kisawai.
Pokea zangu pia. Say hi to my family there, the Kirongs family.
Exactly. Tunasema huyu Demu wa Chelsea champion.
Demu wa Chelsea. Champion, the only one.
Kabisa, kabisa,
Hata MP nani anamjua, Caleb Amisi anamjua.
Morgan Ndiema ana complain. Anasema ajui mbona akichapa mvinyo anaona warembo wenye si warembo wakiwa warembo. Usho.
I want to answer him. Let me answer him. Huwa anasema alcohol. Alcohol and darkness. Combine hizo mbili.
Pombe na giza.
Acha nipige kwa English, upige translation.
Haya.
Morgan Ndiema. I want to answer you. Anzia hapo juu.
Oh.
Morgan Ndiema Champez.
Morgan Ndiema mshindi.
Champez Peseta.
Mshindi Peseta.
I want to answer you.
Ningependa nikujibu.
Umeuliza why when you beat alcohol.
Ona kizungu imekushinda.
Wewe piga English, mimi nipige nini?
Haya. Morgan Ndiema.
Sasa wewe hauna hiyo answer hii kitu. Wacha tu nimjibu.
Haya sawa. Anza.
Morgan Ndiema.
Morgan Ndiema.
Let me answer you.
Wacha nikujibu.
Why when you beat mvinyo,
mbona ukichapa mvinyo
you start seeing ladies who are not warembo,
unaanza kuona wale wanadada ambao si warembo kulingana na wewe,
according to you, yule the one who is not mrembo,
yule ambayo si mrembo anakuwa mrembo kupita kiasi.
becomes very mrembo, This is the reason.
Hili ndio sababu.
When you mix alcohol
ukichanganya mvinyo na giza,
plus darkness in other words,
kwa maneno mengine,
alcohol plus darkness, favors,
mvinyo na giza ina favor
those the not so beautiful,
wale ambao ni warembo kidogo.
Si warembo sana ama si warembo.
Ni warembo kidogo.
Alcohol and darkness favors the not so beautiful.
Mvinyo na giza inasaidia wale ambao si warembo sana ama si warembo.
That's why when you wake up in the morning, ulikuwa naye hapo hakuwa mrembo.
ndio maana ukiamka asubuhi
You are with her there is not very very mrembo. So but you saw it's very very mrembo.
Ukiamka asubuhi unajiuliza nafanya nini na Caicedo? Kwani nilisign N'Golo Kante jana? Kwani jana usiku nilisign nani?
Walisign kwa giza.
Hey!
Hii transfer market window ilifunguliwa lini? Kumbe nilikuwa na hiyo amount yote 100 millions. Nikusign Caicedo.
Kuna beshta yangu alichapa, tulikuwa naye akichapa, akasign, akapiga signing. Akipiga signing si akaenda kwa nyumba.
Na signing yake?
Signing yake polite, safi.
hapa
Ametumia karibu 100,000, sijui ni 100 million pounds. Amesign Enzo Fernandez. Ama amesign,
akifikiri ni nani?
Amesign
Enzo
Fernandez Ama amesign Bruno.
ama Bruno.
Yeye anajua mimi nimepiga sign yangu moja Kylian Mbappe. Mimi nimeenda na Kylian Mbappe kwa nyumba ama Jude Bellingham.
Twende Carrington.
Ameenda na Jude Bellingham kwa nyumba.
Carrington.
Na kufika pale kwa nyumba Jude Bellingham vile ni Jude Bellingham akaperform midfield. Alipiga performance midfield.
Who was the goalkeeper? Onana ama nani?
Alikuwa na receiver Lavens ama sijui ni Raya, ni kudaka tu. Kudaka tu. Anadaka. Anadaka. Sasa si after shughuli pale stadium mambo iko sawa.
Wembley.
Wembley wakapiga first half wakatulia. Wakaingia second half, alisema alinyorosha mpaka extra time.
Extra.
Alipiga 90 plus.
Mbona ile alafu ile ya penalties 30 minutes.
Ile ya penalties. Yaani alihakikisha amecheza yote.
Mpaka huko.
Amegonga mechi yote. Sasa si wakalala. Sasa asubuhi akiamka kuangalia results, kwanza akashtuka. Akamuuliza, we nani? Na ulifikaje kwangu?
N'Golo Kante.
N'Golo Kante. Ulifikaje kwangu? Akamwambia si ulikuja na mimi.
Hey.
Nani?
Mimi.
Mimi.
Mimi nilikuja na wewe.
Msichana akamwambia, jamaa akamwambia sasa fanya hivi, nataka kutoka. Acha nioge, nataka kutoka.
Hey.
We anza kutoka.
Wewe tangulia.
Toka kwanza, tangulia.
Wewe tangulia.
Jamaa kwanza akaconfirm hivi nje hakuna majirani.
Tangulia.
Sasa amwambia tangulia, msichana akamwambia sitoki. Tunatoka pamoja.
Pamoja.
Kama umenishika sako kwa bako. Jamaa si akaoga, ako na hasira, akaoga. Sasa ile saa ametoka tu hivi. Akifika hapo nje ya gate, wamama wa plot wote wamejikusanya. Mafano wako tu hapo wanaangalia tu. Walimuuliza tu, na leo umeleta gani? Leo umeleta gani? Leo umesaini gani?
Sasa huyu hapana, huyu amekuja tu kwamba chumvi asubuhi.
Tunajua una sign. Amekuja kuomba chumvi asubuhi na tumesikia jana usiku.
Kulikuwa na sound effects.
Jana usiku shughuli ilikuwa inaendelea huko ndani shwari.
Sound effects. Atmosphere fans.
Mpaka bwana, mpaka bana mimi nashangaa kunaenda aje huko karibu ni wajoin.
Sound effects. Vuvuzela.
Vu, vu, pi, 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 pi.
Vuvuzela.
Tangu hiyo siku jamaa anasemanga akiingia hivi kwa bar, haezi jaribu kuongea na mwanamke.
Akiwa na hii kitu.
Akiwa na hii kitu, wacha dance pale kwenye dance floor, atoke ajiendee. Akitaka kuteka, ni heri ateke kwanza kabla. Kabla ya.
Before.
Na after hapo alituambia mkiona naongelesha mtu, tafadhali mnikataze.
Huwa naambia watu hivi. Or they say kwamba beauty lies in the eyes of the beer, not beer holder.
Beer holder. Beer holder. Beer holder.
Na mimi wanaambia watu hivi, a simple trick, ndio usione usifika mahali usaini mtu ambaye hutaki kusign. There's a very simple trick. Ile time utakuwa bado hujajoin ni hapo. Nini hii kitu ya shingo. Before upige ni ya kwanza.
Piga scouting.
Ile ukiona sema kuna mtu hapo mbele yako, dem hapo mbele yako. Go with the first impression. Kama ulimuona kama huyu mtu hapana, siwezi sign, ibaki hivyo. Na uondoke hapo.
Si hata mwenyewe umesema mambo ya shingo hii ni tricky sana.
Mambo ya shingo.
Unasema sita.
Sita.
Ikishaingia hapa, Nina nataka. Nataka. Alafu namuona pale Ken Kintai anasema for the first time I will attend this coming Mbuzi party.
Club iko wapi? Wapi, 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 wapi club?
Masi Chesh Cherono, patia kwanza ujamaa hug. Masi kwanza patia Ken Kintai hug.
Oh. Ama hii ni ya Masi kwa Ken, hiyo. Hiyo ni ya Masi kwa na Masi sio sisi.
Oh. Oh, oh, oh.
Hiyo ni ya Masi.
Oh.
Alafu kuna hii ingine ya makofi kwa wapi? Wapi ingine ya makofi jamani?
Iko tu hapa somewhere.
Hiyo ni ya Ken Kimtai.
Ken Kintai.
First time coming for the Mbuzi party.
First time.
Prepare for an amazing experience, man.
Exactly.
Yes. Thank you.
Unasikia Strait of Hormuz was dismantled by the loop of Henle ya Hataibu.
Loop of Henle.
Loop of Henle.
Unakumbuka hiyo kitu?
Ai, mio kitu ilinichanganya.
Loop of Henle.
Kumbuka kwanza tukifanya mtihani wetu wa kimataifa, walituambia tuandike essay ya digestion.
20 marks.
20 marks. Mimi na shuku yangu alinipatia 1 mark ya kujibu. Uliandika you chew food, saliva, salivary amylase, it goes to the stomach. Ni hivyo unaenda choo na nikaachia hapo.
Inaenda. Colon, large intestine, appendix.
Colon. Nilikwambia kusomea polling station bwana ni mbaya. Ni mbaya. Alafu naona pale Levi Mwongea anasema sasa nisikuje na mpoa wangu Dr. Will, boss wangu advise me.
Levi Mongoi, this is a very, very humble advice, though I don't give advices, but this is a very humble advice to my very own security My CIA.
Personnel.
Yes. Mambo ya mpoa mimi naweza kuambia mwenyewe, mambo ya mpoa wachana. Ama mpoa akija akae huko wing A au kwa wing D.
Alafu unajua shida ukienda na mpoa wako event doc.
Yes.
Unajua wimbo watajuaje wewe ndo mpoa wangu nisipoposti.
We mpoa wangu nisipoposti.
Wewe acha ni posti. Wewe imagine uko na mpoa hata kuachilia.
Anakuachilia aje?
Ako tu hapa. Alafu kwanza agundue umeona your type. Agundue ukikata hivi left ako na wewe, right ako na wewe. Ukiinama choo mnainama pamoja, ukisimama mnasimama pamoja, ukimeza mate mnameza pamoja. Anyway, mkuje na wapoa wenyu bwana. Alafu Kiptoo Kirui Rashid anasema and educate them.
Rashid Anaitwa Ango.
Ango.
Ango. Our theme inakuanga inform, educate and entertain.
Gani hiyo? Educate, Entertain.
Any of our events, any of our shows, any of our meetup, usipokuwa informed, utakuwa educated.
Kabisa. Yes. Kuna kasoro.
Usipokuwa educated, utakuwa entertained.
Utakuwa Kabisa kabisa.
Tatizo.
And for that let me pass an information hapa.
Thank you.
This Saturday, 30th of May 2026, tutakuwa pale Club Empire Imara Daima tukiwatch game ya Arsenal versus PSG, the Champions League final.
Yes.
Kutakuwa na mbuzi kwa wale ambao watakuwa na attend, and also kutakuwa na jezi tano za Arsenal za kujishindia. So wadau na wadau Dex, mkae rada kama unataka kujishindia jezi, anza kuregister mapema pale DM. Tutakuwa tunaangalia DM competition ya jishindie itakuwa this Friday. The first five people wenye watakuwa pale number 1 2 3 4 5, jezi itakuwa ni yenyu. Ni hayo tu kwa sasa, sina mengi.
Yes. Hiyo ni proudly sponsored by Club Empire.
Bas. Alafu naona pale Shaz Enyakasi anasema mbona sirudi kamukata ni God manzee. Mbona arudi kamukata ni God manzee.
Fano fano.
Fano Fano anasema show me your ways ni God manzee, as if sisi hatuombi huyo God. Kwani sisi hatuombi huyo Mungu?
Kwa sisi ni shetani. Sisi ni shetani ati unaniambia tu hivi. Ah ah, hapana.
Ama unaomba Baal?
Yeah.
Mtu anaweza kuwa anaomba Baal.
Nabii Elia aliwaita manabii wote wa Mungu Baali.
Bi wote. Mungu Baali.
Kwa sisi ni wa Baali.
Unless sisi tunaomba Baal, wewe unaomba Mungu yako. Kama ni Baal tuambie mimi naombanga Baal basi tujue. Si tujue tuta maintain Mungu wetu. Mambo ikiendelea hivyo. Alafu namuona Noreen Chep anasema live from Narok. Hello.
Thank you so much Norin Shep, tukutambua sana manze.
Namuona Shaze Nyakasi anasema hiyo podcast ya MC Ronex ni kama hiyo song ya Malebo. Ni kitambo lakini sahii ndo inabamba.
Kabisa. Kabisa.
Alafu naona pale Julie Chep Ngetich anasema acha uongo Dr. Will, viatu ilienda hivyo. Nitakuja mbuzi party na Crocs yenye yenu munipee viatu yangu.
Mimi najua nilitumana viatu kama haikumfikia aenda pale kwa itangaje hiyo North Rift ama jini wapi?
Yes.
Aenda hapo ulizane.
Hapo Kimilili.
Maybe walificha viatu ya Julie.
Kabisa kabisa kabisa. Alafu namuona Shaz Enyakasi anasema Arnold hufanya nione mimi ni kama silinda ya gas. Akinisalimia mkono yake inafunika yangu.
Yeah, huyu jamaa nini?
He's tall.
Ako ligi ya kina nani Gen Z Goliath Bradley.
Ah, si ndio? Tamleta mbuzi party watu washtuke. Alafu namuona pale Moses Senjena anasema live from Kabras Kakamega Police Post. Oh.
Karibu sana.
Nilikuwa shangaa Kabras Police Station.
Hey, hey. Security iko tight eh?
Hii ni security. Security.
Jamaa hafai kukosa mbuzi party.
Security.
Lete security.
Bas.
Security.
Shaza anaanza uchokozi, anasema kijana mdogo, we ni mbaba bwana.
Mbaba wewe uko na ufunguo wa gari?
Wewe nimepark pale nje.
Uko na kitambi?
Park pale Subaru.
Uko na kitambi?
Kitambi bado bibi.
Uko na kipara? Uko na kipara?
Ndoi. Ndoi. Kiara iko. Kiara iko.
Kipara ama forehead?
Kiara. Walisema kipara bila pesa kidonda.
Ah.
Yangu ni scar.
Hiyo ni disability.
Yangu ni scar.
Kipara bila pesa ni disability.
Waefeso mlango wa 3 anasema mimi nitakuwa na Shaz Enyakasi, mtu asikuguze momo.
Uko sure?
Watu washaanza kubukwa poa. Ni mbaya. Ni mbaya.
Efeso siku ataingia chapter 4.
Inafaa ingie chapter 4,
Ataperuzi. Ataperuzi chapter 4.
Chapter 4. Next. Alafu nasikia Masi Cheschoro anasema kibogoyo ndio asikuume na sijasema wapi. Ndio asimalize chakula momo. Ndio asikule nyama yote. Nyama asikule, akule maini pekee.
Ati when you are feeding at a blind man, you have to keep whistling. Ndio ujue.
Ama uonge, ama ubaki ukiongelea aje ukuli chakula, ndio aje ukuli chakula. Ukilisha kipofu, tafadhali piga binjo. Maintain tu. Ndio ajue.
Twende.
Alafu naona hapo Shaza Nyakasi anasema ati nini itakutega? Ni ndevu. Dr. Will alisema ndevu itamtega. Alafu namuona Winsa Cherop Senior anasema mark me present 20th niko ndani.
Amepotea sana huyu. Amepotea sana. Amepotea sana huyu Winsa. Welcome back man.
Yes.
Alafu namuona pale Morgan amesema kwanza 20th atakuwa ndani. Masichesh na Shaze Nyakasi, mtu akisema atakuwa 20th ndani mnamkaribisha na hug.
Makofi, mahug, kila kitu.
Kila kitu, mamwa mwa mwa yote.
Yeah.
Alafu Morgan Ndiema anasema live from the land of hidden treasures, West Pokot Makutano. Inafaa mlete mbuzi party ingine huku. Bwana.
Pokot wameitisha. Sasa tukipiga mbuzi party Pokot, sasa ni collab ya Pokot na Sabaot.
Turkana.
Itakuwa ni party nyingine mwecheche sana. Hiyo ni mbaya.
Mbaya. Mbaya.
Hiyo inakuwa hatari.
Watati. Wacha tuendelee kutengeneza lineup.
Yes.
Lineup inazidi kujiunda. Lineup inazidi kujiunda. Unaona washerati akina Malebo, Shaze Nyakasi anasema thank you Dr. Will, ongeza volume. Naweza kuwa na boyfriend lakini huyo si bwana.
Si ndio?
Wachana naye, mnafanya nini? Arap Chesingare anasema anatucheki wadau.
Aha, ngoja, nimekuambia ukiaddress mtu kama Chesingare, put some respect on his name.
Anatucheki. Chairman.
Yes. Wa Team Firestorm.
Chairman. Chairman. Team Firestorm. Chairman. Timu ya Kasarani yako ndani ya jengo.
Unajua huyu msali aliendeje jishindia how many rounds?
Karibu 3 ama 4.
Almost 50, 10 ama jinga.
Alichapa akachapa akachapa na at the end akapata.
Ukiona huyu msee saizi bana amekuwa celeb. Jishindie bana, ameende mara kama 50.
Alipambana nayo na hakuchoka.
Ay.
At the end of it all ilikuja na shati na ikakuja na uchairman.
Anafaa kuwe an encouragement mtu kama Julie.
Alafu naona pale Duncan Chebonya akiprofessional anasema greetings from Kapsambu Massive.
But the Kapsambu, we are coming there, pale Terem, hiyo power station.
Greetings to Kapsambu Massive. Kabisa kabisa.
We shall be coming there one of these days just for a hike, just kutembea tu. Karibu sana Chebonya. So glad to have you on board.
Kabisa kabisa kabisa. Alafu naona Naibei Damaris ako ndani ya jengo.
Hey.
Shangazi.
Siangasi!
Shangazi ako ndani ya jengo.
Hey.
Shangazi ako ndani ya jengo.
Tulikuwa na juzi wale ambao walimuona.
Tulikuwa naye Sato Sunday.
For the first time alivaa hii ni studio.
Alivaa, akapiga story.
And she felt so nice.
Akapiga piga story pale. Bado Saturday itakuwa we shall be calling upon them. They make sure that they'll be there, they'll be attending.
Shangazi asipokuwa kwa hiyo ni sasa atakuwa ameenda wapi?
Atakuwa na mchezo mingi sana.
Ama nani atakuja? Kama yeye hajakuja nani atakuja?
Anaweza kuwa na mjomba.
Wewe unajua kuna Anchor platform.
Inafaa mashangazi watuletee. Watu ni mashangazi hapa, hatuoni wajomba namna gani? Fano wanasema imekuwa preaching tena.
Hallelujah.
Ilikuwa kidogo tu.
Just
Ilikuwa kidogo tu. Ilikuwa kidogo tu. Na Washaza anasema kidogo kidogo tunaanza kuongea in tongues. Tunaanza kuongea kwa ndimi. Na ikishuka imeshuka. Ikishuka imeshuka.
Mhubiri.
Laibei anasema mnahubiri ama ndio kudonjo. Ni kama wase Sunday pale road trip tutawafanyia kakitu.
Itabidi.
Tutakuwa na healing service.
Yes.
Tutakuwa na healing service.
Unajua tuko na our chaplain wa road trip anaitwa Lawrence KE.
Bas, Lawrence. Na Lawrence amepotea.
Sijui ameenda wapi. Lawrence ameenda wapi?
Sijamuona mbuzi party bana jo.
Hey, shangazi. Tutafutie Lawrence na nani?
Sijamuona bana.
Mr. Cons kina Chesingare. Where's our Lawrence guy bwana?
Sijaona huyu jamaa kwa muda sasa.
Huyu jamaa ndio huwa anatulinda huko bwana. Mtu akidai, wewe mbwa wewe toka hapa.
Mtu kwera. Unaambia nani?
Mbwa.
Kama hujavaa jazi ya Mzima Wells nisikuone kwa hii basi.
Ile day tukiwa Kiserian pale. Sisi tuko watu wengi. Kutoka road trip, kutoka hike.
Yes.
Sasa we have to fill in the bus sisi wenyewe kwanza.
Lazima mjaze basi kwanza.
Kama hujavaa logo usiingie kwa hii basi.
Usiingie basi. Umbwa. Unaambia nani? Kwera. Namuona Masi Chesh Cherono anasema hii mchanganyiko yenu ni shida. Fake translators. Si hakuja translate.
Kuja ujaribu kitu.
Hakuja translate.
Nashangaa ingie pale heaven, si ndio tuko top 10 heaven.
Wamalwa Arnold anasema I'm not that tall. Watu ndio wafupi.
Sisi tunakushow. Sisi tunakushow. Watu ndio wafupi.
Nyinyi ndio wafupi. People are short.
Unajua hata mimi niseme nipatane sana na mtu kama Masichesh, kama Sharon, na shine. I shine.
Wasema kwanza nyinyi
You look upon me.
look upon me.
You look upon me. Mama leo tuna look upon God. Wewe atakuwa na look upon me.
Hey, Willy, kuna mtu hapa amekaribishwa hata sina hug.
Eh?
Ameambiwa mwa. For the first time nimesikia mtu akiambiwa mwa. Mwa. Mwa.
Ken Kimtai ashapata mwa na bado hug moto.
Hey. Mwa. Bado.
Ah, hii imeenda, hii imeenda.
Bado.
Hii imeenda.
Wisa Chiropo anasema nalo nalo from Chebwek Market.
Chebwek ni kule Cheptais.
Levi Monga anasema tukimalizia malizia, mlisema party ya machampezi ni lini?
Mtulie.
Keep calm guys. Easy, easy, relax.
Tulia. Tumalize kwanza ya May. Do you know May hadi June itself iko na almost six parties.
Tumalize kwanza. Six events.
Six events. Hizi mafomu zote.
Kuanzia 16th. 16th tukapiga 20th, tukapiga aya tunapiga 30th, Aya, 31st tunapiga.
30th, 31st. Ay, Rehema Mtoto hiyo nyingine.
Rehema Mtosi bado tunagonga.
Alafu 20, the big one.
Alafu Alafu sasa the main.
20. Hiyo ni June tu.
Na bado watu wa ground wanaweza patana na uji.
Yes. Uji party is coming.
Uji party out of nowhere tu ndio hiyo.
Uji party.
Mtungi ya uji lita 5 kunywa.
Sasa hii machampeni inafaa ikuwe summit ya kufunga kila kitu sasa. Kusema nao tumepiga hii mwaka masherehe kadhaa. Let's now call our champions wakuja na wapoa wao na familia zao wakuja tusherekee. So Levi Mongo Champes. CIA. Relax. Tulia mamu. Tulia mamu.
Terem teacher ama sijui ni Terem TR. Unajua anauliza nini? Hata kama sisi ni Sabaot. Tuesday inaandikwa hivyo kweli? Tuesday.
Anataka aulize Masicheshi na atamjibu.
Masi.
Kina Sharon.
Jibu wao.
Julie. Atamjibu. Ni Cherific Chuesday.
Cherific.
Na unajua leo ni nini? Tuesday ni mademu wote kubless ni inbox za
Yangu walibless asubuhi jana saa 6 usiku.
Bless.
Wote walibless.
Wala.
Wote. Nimeamka tu yani.
Hey ladies.
Maembe tu. Maembe. Oh, maembe tu. Maembe. Kwanza hata they are not sleeping. Very awake. They are not fallen soldiers. I've received fresh soldiers.
How can you confirm what you're saying is true?
Yeah, mtaka confirm aje?
How can you confirm? Mimi sana nakuuliza, how can we confirm that your allegations are true?
Mconfirm za wenyu.
Hiyo yako ambayo umesema hiyo umepigia ni debe.
Ai.
How can you confirm?
You see, mkiniona nimekuja hapa nimefurahi, sina wasiwasi, sina bugdha, sina nini nini, mambo iko sawa.
Hautudanganyi?
Doc, tukimalizia pale kwenye comment section, namuona pale Winsa Cherop Senior anasema nani atanipea t-shirt moja ya Mzima Wells nijibambe nayo date 20.
Yes. Ongea na Sharon. Huyo anapeana.
Shaza Nyakasi.
Anapeana all sizes.
Peana, peana.
Peana. Toa hiyo t-shirt. Toa t-shirt.
Toa t-shirt, Shaz. Peana hiyo t-shirt.
Peana hiyo t-shirt.
Peana hiyo t-shirt.
Toa.
Winsa enda kwa Winsa Cherop, enda kwa inbox ya Shaza Nyakasi.
Sharon Nyakasi.
Siku hizi yeye ni Sharon Nyakasi.
Nyakasi.
Enda pale kwa inbox yake.
Na peana huko, peana hiyo.
Atakuwa
Kuna ngoma tukiwa pale Sunday school. Kanisa kitambo. Tunaenda time kutoa sadaka. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona.
Toa dada, toa nacho wewe, Mungu anakuona hadi ne ne ne, ndugu, toa dada,
Le, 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 le. Toa ndugu, toa. Hiyo wimbo ukiimba sahi in this generation.
hata sumuni wewe mtole Bwana, hata ndururu wewe mtole Bwana.
Saizi ukiimba hiyo ngoma in this generation inasumbua kidogo.
Utatolewa, utatolewa, utatolewa.
Inatolewa. Toa ndugu, toa dada. Mna nini hiyo mnatoa?
Wanaweza kutolea hata mtoto.
Nini hii mnatoa hapo? Inasumbua. Inakaa mbaya.
Alafu namuona pale Julie Chepngetich anasema hiyo ujinga yenyu ya uji pelekeni huko. Kwani mbona watu wa Nomcity ni manyoka zenyu mliofugia huko? Watu wa Lomorio hawataki story. Yaani mnapangia watu Nairobi mbuzi alafu Lomorio mnasema mnawaletea uji.
Unajua kwanza, there's one thing ambao watu wa Nomcity hawajajua.
Yes.
Uji Fest, eh? Si hata Uji Party, ni Uji Festival.
Uji Festival, yeah.
It is a very first Uji Fest happening in the history of all Ujis since the world was created. Tangu na hiyo initiative sio ya MW, that is my own initiative.
Hiyo ni ya Dr. Will.
Hiyo ni yangu.
So watu wa Lomorio mtu anawakunyisha uji.
Juri. Uji Fest hiyo ni yangu, wachana na hawa.
Wachana na Mzima Wells.
Hiyo ni mambo yetu ya Nomcity.
Wachana na Mzima Wells.
And you guys don't know what Uji Fest means in the first place.
Hiyo ni mambo ya the incoming MCA. Incoming MCA Lomorio.
Ni muona post yangu mahali? Have you seen my post anywhere?
Huwezi jua. Utashtuka.
Hiyo uji tukimpiga hapo, tunaenda next town. Zambojo.
Zambojo.
Toke hapo tuende Kipsigon.
Kipsigon.
Sasa how am I going for MCA in Elgon Ward if hadi Kipsigon?
Julie bado ana complain anasema watu wakikula nyama Nairobi Sisi tukunywe uji. How is that possible?
Correct.
Kwa misingi gani?
Kwa minajili gani?
Kwa minajili gani? Hakuna venye mtaitia watu kwanza Nairobi mbuzi ya free, alafu Nomorio nyumbani Uji ya free.
Ni uji ya free.
Kwani mnatuona aje?
Number one, they don't know uji kwanza inamaanisha nini. And they have never seen a uji festival.
Kabisa kabisa.
How it looks like, what it means, what it entails. So unless you come first and experience the first Uji festival, I will allow you now to trash it.
Sasa Dr. Will, kabla tufunge show, kuna mtu nataka akuje hapa atoe maoni yake ya Uji Festival na Mbuzi Party.
Yes. Okay.
Kabla tufunge show, kuna mtu ningetaka akuje atoe maoni yake kwanza ya Mbuzi Party. Akuje atuambie yeye anaona aje.
Mambo ya Uji Party.
Yeye anaona aje mambo ya Mbuzi Party.
Natakapokuwa nakuja tutakuwa tuingie kwa musical break kidogo.
Musical break kidogo. Leo tumesema watu waokoke.
Waokoke tu. Leo ni wokovu, wokovu.
Leo watu waokoke.
Na nafikiri kwamba unaposema mtu akuja atoe nini yake, wazo lake la Uji Party, mimi nitakuwa naaga show, kwa heri.
Utakuwa unapotea.
Nitakuwa napotea kwenye stage.
Utaacha na msemo kweli ama?
Msemo lazima niwache.
Kabisa.
Msemo lazima niwache.
Hebu acha.
Kila mara nasema kwamba ukitaka kufanikiwa, usipende, usikubali, wala usitake kusifiwa. Chakula kishapikwa kimeoza.
Bas.
Kishaliwa kimeenda msalani. Amemvisha pete, nyoka mwenye jilewe. Till next time, I'm your guy Dr. Enoch na mzee mzima wa kaya na watibu inavyofaa. See you next time manze. Peace. Let me get out.
Toka hapa.
Acha nitoke.
Enda upangie watu wa Nomorio uji. Acha sisi tupangie watu wa Nairobi mbuzi. Wewe.
Halo, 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 halo. Mbona mmejaa ngori?
Umejaa ngori?
Jaa ngori mzee.
Umejaa ngori mbona?
Habari mtazamaji, amekuja kivingine.
Wacha, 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 wacha. Umesema umejaa ngori.
Kwa uliza tu. Are you ready?
Wako tayari?
Uko tayari je?
Kabla tuende mbali kamwe. Wacha kwanza tuokoshe watu. Nitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Ati? Huyu Yesu amenitendea mema. Ametuletea mbuzi. Huyu Yesu ametuletea mbuzi. Hey, mbuzi safi.
Hey.
Twende.
Wasabato wametuletea mbuzi safi.
Hey.
Hey. Huyu Yesu amenitendea mema.
Huyu Yesu ametuletea mbuzi, mbuzi paji, ametuletea mbuzi. Huyu Yesu ametuletea mbuzi, mbuzi party.
Hey! Wapi makofi?
Yes, all right, wadau na wadau Dex. Hivyo ndo kuanzaanza, yani tuko na kijana wetu hapa mdogo, kijana ya CBD.
Ndio kudonjo.
The only photographer in the mountain of Elgon.
Hello.
Hello. Namna gani baba?
Niko fiti?
Uko chonjo?
Niko salama sana.
Uko salama?
Sana.
How is the city taking you?
Hey, city is sitting.
The city is sitting, eh?
Mbaya.
Nasikia kidogo pale kwa village ni kama ulikuwa umeacha bibi ana complain.
Bana.
Umekuja huku Mzee ameenda.
Wamesema mzee ameenda. Ameenda.
Haki ya nani? Mbona bana, mbona watu wana complain kijana ya CBD?
Unajua wamenizoea niko hapo CBD, mimi ninawakaribisha.
Wewe ndio unakuanga town.
Wana pin location.
Ehe.
Tunaonyesha mandhari. Sasa kijana yuko around.
Kijana yuko around.
So wanateseka mbaya sana.
Wanateseka namna gani? Mbona wateseke?
Wanateseka juu hakuna wenye wanapatia location.
Watu wanapotea town.
Kwa peleka machom plot kinde pale. Kuna wenye wanawapeleka.
Ati hakuna mtu akupeleka plot 10.
Plot wanga plot kinde. Israimu.
Hakuna mtu akuwapeleka.
Hakuna wenye wanapeleka rocks kuwapiga mapicha.
Haki ya nani?
By then unaona DM size imejaa. Sema kijana wa CBD wapi bwana? Nataka picha.
Wanataka picha?
Picha.
Waambie saizi kidogo.
For memories. Nikamwambia mtulie kidogo.
Kidogo.
Tumeenda kufanya 1 2, I'll be back. Yeah.
Kidogo picha zenye unapiga saizi si picha za mlima.
Picha za mlima za city.
Haki ya nani? Umesema maisha ya city, the city is sitting.
Na ongoje some goodies zinakuja.
Hebu tuambie story na goodies.
Some goodies zinakuja manze. Watu wa Nom City nasikia about uji, msicomplain, unajua uji, hiyo uji fest inakuja na some goodies. Unajua unaweza kuja hapo, inakuja na some goodies, awards, inakuja na vitu mingi. So watu wasicomplain.
Wasiseme watu wa Nairobi wanakula mbuzi wakipelekwa uji.
Unajua sasa inaweza kuwa ndio inafungua nini?
Inafungua njia ya mbuzi sasa.
Inafungua njia ya mbuzi. Ndio tunajua tunaona numbers. Hii watu wana
Attendance. Vile watu watatokezea.
Hiyo ni kama ni registration. Tunaona register, tuna mark. Yenyewe tukileta hapa, ya inaweza. Naona watu wa disappoint. Yeah. So msicomplain.
Haki ya nani?
Tukileta uji hiyo uji fest.
Uji festival.
Itakuwa inakuja some goodies na itabamba sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
So Julie Chepngetich umesikia wamesema bwana watu wa Nomorio don't complain. Msipige story mingi, msilete tashwishi. Uji tunaanza na uji for statistics.
Yeah.
Yes, tukipiga piga picha tuone pale numbers zimejaa vizuri.
Hatuna book.
Hakuna story ingine.
Hiyo ni ticket immediately ya Mbuzi Party. Yeah.
Alafu Mbuzi Party Sam, utakuja na mpoa wako ama?
Nne mpoa. Kidogo inasumbua mzee.
Inasumbua aje?
Mimi nataka kujibamba, kuinteract huyu na huyu.
Ati?
Nijue huyu unatoka wapi, wewe ni wa clan gani? So ukianza okay, nilikuwa na mkwela. Anza kunipea hapa ma restriction. Oh, unasikia tu, oh babe, sasa huyo ni nani?
What do you mean?
Oh babe, unataka kunipea attention. Hey, like what? Nimekuja kujinice, nimekuja kujuana wasee. Unacheki? Nimekuja hiyo networking. Niambie msee hapa na hapa baadhi kuna venye huko kama kuna hustle. Sasa wewe mpo tuko na wewe tu hapo. Hakuna unampea idea yote. Hata tunaangaliana tunakaa tu nde.
Ati mnaangalia mnakaa nde.
Nde.
Kwani uko na mpoa wako hizi jibamba sana?
Unajua sasa
Ama wewe kujibamba yako unataka kujibamba aje?
mimi nataka kujibamba nione interaction na wasee.
Si una interact na mpoa wako hapo?
Sasa inakuwa ni kila siku.
Sasa si ukiinteract na watu ndo unapata na best yako unaambia mpoa wako bana huyu.
Unajua, naweza kuwa nilikuwa na best yangu. My closest friend maybe tume grow from scratch.
Bas.
Then over a sudden tumepatana hapo, imekuwa long time yako Nairobi, mimi niko Mount Elgon. Tuko na jibamba hapo hivi.
Yes.
Alafu all of a sudden mpoa anaanza ku overthink.
Anaanza kuoverthink aje?
Anakwambia, hey, nimekuachia. Hey. Hey. Sasa mimi nimekuja kujibamba hapo. Hiyo restriction bana, nilikuwa na wewe kwa nyumba, niweke hiyo restriction. Hiyo inakubalika. Lakini hapa tumekuja kujibamba. Tumekuja kujibamba.
So unasema story na mpoa kidogo.
Poa. Hiyo siku afadhali tuachane, lakini Mbuzi Party mimi na attend.
Kama kai kama ya favorite hapa AJI. Iko na kijana wa CBD anasema bana mambo ya mpoa kidogo, akiwa pale Mbuzi Party mpoa kidogo atulie kidogo akae kando.
Yeah.
Akishakaa kando hivyo bas ndo mambo mengine endelee kwenda shwari shwari.
Alafu director, najua watu wananiuliza, wanataka kuanza kulipa mapema entry.
Entry.
Entry. Wanataka kuanza kulipa mapema mapema. Wajue mbele kutakuwa aje.
Wajue mbele kutakuwa aje?
Naambia tu kuna till hapo chini. Naweza anza kulipa na tuna note down.
Kabisa kabisa kabisa.
Unakuja tu kwa gate hapo. Chama tos umelipa, chama tui, sijui chep nani, tutakuwa tuna mark mark tu.
Una mark mark.
Yeah.
Yes, kama kawaida bana, till yetu ya kulipa pale ni 896 1166. Kwa wale ambao ungependa kulipia Mbuzi Party mapema early in advance, kumbuka tickets zinaanzia 300 shillings. Packages zingine za VIP zitakuwa zinakaa, lakini for those who want to pay early, pay via 896 1166. Jini italeta Wells Global Empire. Ikishaleta hiyo forward message kwa inbox yetu, alafu mambo inakuwa shwari. Na kuwakumbusha tu wewe Sam, this weekend tutakuwa wapi?
This weekend tutakuwa pale Clubs Empire.
Imara Daima.
Imara Daima.
Shughuli itakuwa gani pale?
Tutakuwa tunawatch PSG versus Arsenal.
Wakimenyana.
Wakimenyana. Tutaka tuone who is who. Na wasisahau hiyo siku kuna jazi.
Kuna jazi.
Itakuwa inapeanwa.
Bas, bas, bas.
Itakuwa inapeanwa jazi. Alafu kuna mbuzi pia.
Kuna mbuzi.
Kuna mbuzi choma, ukitaka ya stew. Yaani services yote unapatiwa. Hadi maji ya free jiko.
Haki ya nani?
Hello. Mineral water.
Mineral water.
Si yenye inanuka dawa.
Si maji, sio maji ya Kapso.
Si ya Kapso. Si ya Kimerini. Si ya Kimerini watu wanaswimia.
Ng'ombe inaingia huko ndani.
Bwana.
Na bado tunakunywa maji huku chini.
Mineral water.
Mineral water. Bas. Hivyo ndo mshaambiwa wadau na wadau Dex. Saturday tupatane pale Club Empire Imara Daima for the watch along kati ya Arsenal na PSG Champions League night final. Pia pale kutakuwa na mbuzi kama kawaida, mnajua tukiwa pale Club Empire Imara Daima kuna kambuzi wasee tunajibamba bamba nayo. Alafu aside from mbuzi kutakuwa na jazi. So jiregister pale wadau na wadau Dex, usiogope kujiregister. Jishindie itakuwa hiyo Friday. Jiregister kesho na kesho kutwa. After mpiga registration yako moja polite, Friday tunajipigia jishindie. So anza ku drum up support pole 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 pole, anza kutafuta watu yako connection hapa na pale. Jishindie itakuwa ina go down pale, itakuwa ina go down Friday. Alafu saa 2 Club Empire Imara Daima utakuwa unapatiwa jazi yako. Kumbuka bana, jishindie ya this time round imeletwa courtesy of Club Empire Imara Daima.
Na usisahau tutakuwa tunaenda until dawn. Tutakuwa tunaenda until dawn.
Mpaka che.
From 7 until dawn.
Yaani vile mechi inaanza hivi.
Venye mechi ni mechi gani? Unajua siku hizi watu wameharibu.
Wacha ujinga Sam. Sam acha ufala. Ati ni mechi gani kwanza?
Unajua siku hizi watu wameharibu Kiswahili. Huwezi sema umetoka tu mechi.
Ati imetoka mechi.
Huwezi sema umetoka mechi. Au umesema umetoka kumwaga maji. Hey, watu wameharibu Kiswahili. Hey, watu wameharibu Kiswahili siku hizi.
Unasema nini wewe?
Wamekoronga Kiswahili.
Wamesema hakuna kutoka, hakuna kusema nimetoka mechi.
Hakuna kusema umetoka mechi. Umetoka kumwaga uchafu.
Nimetoka kumwaga uchafu.
Ai, watu wameharibu Kiswahili. Jamani, watu waache kuoverthink.
So ile mechi tunaongelea Sam, hapa ni
Mechi ya PSG versus Arsenal.
mpira
Wakipeana Arsenal wakipeana kikombe.
Umesema Arsenal wakipeana kikombe.
Wakipeana, yaani si Man City iliwapea.
Iliwapea kikombe.
Sasa hawa sasa ndio wanapea PSG.
Wanaenda kupatia PSG kikombe. So wewe unaona prediction yako game itaisha aje? Ama game inakaa kutoka aje?
Hiyo siku PSG 2-0.
PSG 2-0. Uko sure?
Niko sure. Dembele kwanza anaweka. Dakika 0.
Dakika ya 0.
Kuna jamaa hapo tena.
Du ama.
Anaitwa nani?
Ama Kvaratskhelia.
Huyo. Anaweka
Anaweka ingine. So ushasema Arsenal Saturday this time round wapeane tu, wakubali kupeana roho safi.
Wapeana kupeana tu.
Wasisumbuane.
Wasisumbuane, wapeane.
Wasilete kiburi.
Wasilete.
Wasianze kusema oh, oh, oh.
Wana tukua hiyo siku Club Empire. Haya, hatukupumua.
Haki ya nani?
Hatukupumua.
Wewe kwanza ulikuwa unapiga picha.
Nilikuwa napiga, sikuwa napumua.
Haki.
Kila saa tu.
Jezi.
Anasema tu vijana wa CBD. The champions.
The champions.
Sikuwa na bugdha. Ila alikuwa anawapiga, lakini alikuwa anawapiga roho mbili. Mimi ni jamaa wa Man U.
Haki ya nani?
Yaani iliniuma.
Ilikuuma.
Lakini sikuwa na. Nilikuwa neutral.
In short saizi bado hujahil mpaka sasa hivi.
As the hill.
Bado hujahil mpaka sasa hivi.
How? Bado siamini.
Haki ya nani?
Siamini.
So Saturday tupatane pale Club Empire Imara Daima. Tukipiga pale watch along kati ya Arsenal na PSG, na kumbuka bana kutakuwa na jezi za kujishindia. So anza kuregister, jishindie mapema mapema kuanzia kesho. Kimbia pale inbox bana useme mimi nataka jezi ya Arsenal, ufanye pale registration. Alafu kuna mbuzi ya bure. Mbona ukose? Na 20th Sam. Hebu ambia wasee story ya 20th.
Hey, hata mimi ndakuwa nawakumbusha tu. Daily.
Daily.
Tukiingia tu hapa yote ndio wimbo. Nikipost status hiyo ndio on the 20th June. The main mbuzi party, official mbuzi party.
Unasema the official mbuzi party.
Hata ilikuwa pre mbuzi. Ilikuwa tu inafungua njia yani.
Ilikuwa kionjo yani, Appetizer.
Ya appetizer. On 20th June. Official mbuzi party pale Imara Daima Clubs Empire.
Club Empire Imara Daima.
Nasema, yani watu wa mlima.
Sijui mtaanza sijui kutembea.
Watu waanze safari mapema.
Waanze safari.
Wasianze kusema oh bei ya mafuta.
Atuombe ya mafuta bana.
Oh nini nini.
Unajua bado kama uko hai, jibambe.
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 You never know.
We live once and we die once.
You only live once. YOLO.
Yeah.
YOLO, YOLO, you only live once.
So jibambe. Jibambe. Unajua mtu anafanya kazi kuanzia Januari mpaka Januari. Sijui pesa ajibambi, ajipendi.
Ajipendi.
Jipendi.
Bana.
So chukua time yako kidogo, jibambe na pesa yako.
Kabisa.
Pigia mwili pole.
Pigia mwili pole.
Pigia mwili pole.
Ambia mwili bwana umefanya kazi sana siku mingi. Tulia, tulia mamu.
Tulia mamu.
Tulia mamu.
Mpango na mpango huu.
So 20th of June tutakuwa tunakupanga pale Club Empire Imara Daima. Make sure umefika mapema. Nimesema shughuli yetu inaanza saa 8, so kuja saa 6 kama unataka kupata ile nyama ya kwanza kwanza.
Kwanza kuna wenye wameniconfirmia kwanza tu saa 5.
Ni watu gani kwanza? Jinsia gani?
Obviously ni wanaume.
Nasikia unajitanga sharp boy.
Sharp boy. Kina Sharo hapo hivyo watakuwa wanakaribisha masharp boy wenzao. Mimi nitakuwa nakaribisha sharp girl.
Sharp girls.
Sharp girl.
Unasema
So, acha nikwambie sasa nikuchekeshe. Cheke.
Hebu nichekeshe Sami.
Unajua siku ya mbuzi party tutakuwa na masharp boys na masharp girls.
Na masharp girl.
So tutakuwa napatana hapo.
Hapo.
Sharp boys na masharp girls. Hello.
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 Unasema ni mbaya.
Along lilo.
Unasema wapoa tuache kwa nyumba. So mimi niache yangu, nitapata sharp girl yangu huko.
Wewe kuja tu sauti yako.
Nijilete tu hivyo na njaa yangu hivyo tu.
Wewe jilete na njaa yako.
Nitapata ndogo yangu fresh.
Ndogo bure safi.
Nitapata ndogo yangu fresh sab.
Utapata.
Ndogo. Nimesema ndogo, sitaki kitu imekimbia mileage.
Moja safi.
Bas wadau, habari ndio hiyo. 20th of June it will be going down pale Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party. Watu ya Nomorio, uji Sama amewambia uji inakuja na goodies. Juli msijikunje ati hapa mjieke baridi baridi mnasema oh, hapana. Mbuzi itakuwa ina, oh, not mbuzi. Uji yenyu itakuwa inakuja fiti. Sama ameniambia hapa, mi nitakuja peke yangu Mbuzi Party.
Wewe kuja peke yako. Wewe kuja peke yako.
Kama sharp boy, nijilete peke yangu.
Kama sharp boy. Sharp boy atakupanga. Lakini watu wasi overthink tena. Watu wasi overthink.
Alafu namuona Josh Kironke yeye anasema hiyo siku watu wa Arsenal watashindwa kutamka Kvaratskhelia.
Bas. Kama what?
Kvaratskhelia. Kvara. Watu watashindwa kutamka. Ama namna gani Sam? Mimi naona bana ni kama tutakuwa tunafunga funga show.
Alafu watu wasishangae tunakuja kupiga tu sherehe peke yake.
Hapana.
Tunakuja networking.
Hebu waambie kwanza, wapige story ya Mbuzi Party vizuri bro.
Unajua mtu tu anaweza kuja tu anasema tu nimekuja tu kupiga ati tunapiga tu sherehe. Ni networking. Msee wako anakuambia ni aje? Mimi nimekaa tu nyumbani hapo, sina form, sina uradi.
Exactly.
Baada kama uko na connection by the way, naweza ni connect. Tutakuwa na waheshimiwa pia. Watakuwa wanawapanga.
Kabisa, kabisa.
Kuna wenye wako na makazi, watakuwa wanawapanga. Sema mimi nataka watu fulani fulani, watu kadhaa, naingisha kwa kampuni yangu. So ni networking.
It's all about networking.
Networking.
Si sherehe tu.
Ni kuvuta tu network.
Yaani
Mpaka ya Mayolo.
Mpaka ya Mayolo.
Mpaka ya Mayolo.
So unasikia kina Masao wamesema washaanza kata ticket. They have already made the official booking.
Washaanza. Wana confirmed.
Wana confirm tu.
Tunafanyanga tu hivi.
Na check pass iko ndo hii hapa, mambo iko sawa. So wadau na Rodex, mshaambiwa pale na kijana wa CBD, it's all about networking, it's all about interacting, it's all about making new connections and making new friends. Si wale wase wako wenye mmezoeana nao, wase mboga yako ya kawaida ndo bado una hang nayo.
Kwanza mimi Mimi tu nilikuwa nimezoeana na wase wa home.
Wase wa Kapso.
Tunapatana Kimilili tu hapo.
Bas.
Eldoret.
Mnateremka labda kidogo Cheptais.
Tuende hivyo Huruma.
Bas.
Lakini venye nimekuja hivi Nairobi, nimepatana na wase wengi. Tumefanya networking.
Unasema ume network vizuri.
Ni vizuri sana.
Sasa hizi kwanza hata ni kama ground.
Nishapangwa already Nairobi.
Ground ni kama kidogo hakuni.
Ground kidogo. Mtangoja kidogo.
Habari ndio hiyo. Wadau na wadau Dex, nikuwakumbusheni tu 20th of June tutakuwa pale Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party. Lakini 30th this Saturday, Sam.
30th.
This Saturday.
This Saturday, 30th this Saturday.
Yes.
Continue direct.
Umesema 30th this Saturday itakuwa pale Club Empire Imara Daima for the watch along kati ya PSG na Arsenal, mwana Arsenal wakipigania pale kombe la bara Ulaya. Nani atakuwa nani? Nani atakuwa champions pale Europe? The champions of Europe, Champions League night.
Who will carry the trophy?
Who will carry the trophy? Kuanzia saa ngapi, Sami?
Mimi sitakuwa nashika tu hizo moments. Kuanzia saa 1.
Kuanzia saa 1 mpaka watu waingie mapema, watu wakuje mapema.
Saa 1, lakini watu waingie 6. Watu waingie 6. Wabu.
Wabuku viti zao, wapase mbuzi.
Alafu ujipange, si tutarudi home.
6 mpaka che.
Until dawn.
Alafu kama umelipia trip ya Nanyuki, kuja na nguo yako.
Hivyo tu tunaenda tu saa wote tu tunaenda.
Ni kama ile basi yetu ya road trip itakuwa itatuchukulia hapo Imara Daima.
Itatuchukulia tu hapo Imara.
Kama tumenyorosha.
Ambia watu watashikika.
Watu watashikika.
Wazishikika.
Wadau na wadau Dex, habari ndio hiyo. 30th bana, tupatane pale Club Empire Imara Daima for the watch along kati ya Arsenal na PSG watakuwa wanamenyana pale, inaitwa Kombe la Bara Europa Champions League night. Sama ametuambia hapa Arsenal kidogo hawana bahati.
Hawana bahati.
Jina Kvaratskhelia watashindwa kutamka.
Kama ndio kuzoea saa wote hata mtaka mbebe kikombe hiyo.
Bana Monday bwana, Sunday watu wamejazana town. Sijui kama uliona hiyo convoy.
Hey, hivi mtu ananipigia tu kelele kwa masikio nisema
Watu wamejazana town. Ati champion, champion, champion.
Kala champion, champion ne. Champion ndio kusema ni.
Lakini mi naweza jitolea testimony. Saturday nilipatana na champion na saizi amekuwa the champion of my life.
Kwisha.
Mtamuona Sunday, mtamuona Mbuzi Party, nitakuja na champion of my life. Nilipatana na champion, nitakuwa najaribu kumconvert.
By the way, walikuwa desperate kumbe sana. Walikuwa desperate watu sana.
Si desperate. Si unajua celebrate, huyu mtu akicelebrate, huwezi jua anataka kucelebrate aje.
Tena alikuwa na furaha sana.
Alikuwa na furaha na unaona sasa
Unajua sasa mimi cameraman nilikuwa chonjo.
Ulikuwa chonjo.
Sharp.
Sharp boy kama K kama D. Hapana kuzubaa, hapana kuzubaa.
Kande.
Hapana kande nde. Unakalia nani nde?
Kalia nani nde? Hata sikia Mbuzi Party 20th.
Unakalia nani nde?
Hapana tu kande.
Nde.
Dance kidogo na inua viungo kidogo. At least itingike.
Ukiona imekufurahisha?
Hata tingiza tu hata kichwa tu hivi.
Ukiona imekufurahisha unasimama nayo.
Kuna wenye wanakuwa disappointed. Wana mafur. So tingiza hata kichwa tu hivi kidogo. Sikia tu.
Unasema shake what your mama gave you.
Shake what your mama gave
Kama walikupatia kichwa, tingisha kichwa.
Hata tingiza, fanya tu hivi mkono.
Kama ulipatiwa ya siaka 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 siaka, fanya challenge ya siaka pale.
Kwa siaka hapo, alo, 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 alo.
Kama huku nyuma iko sawa, unaweza lakini it's all about networking sana.
Networking.
Si sherehe peke yake.
Si sherehe peke yake, networking.
Exactly.
Utakuwa unapambiwa, by the way kuna jamaa wangu hapa anataka mtu. Sijui kama uko hivyo tu na hivyo ndio umetoka block.
Na unaweza pata kazi pia, na pia ukosa kazi unaweza pata mpoa. Unajua unaweza kuwa unatafuta tafuta na hujaipata, kumbe bana mpoa wako tu alikuwa anaongoja umpatane pale Club Empire Imara Daima.
Hata MW hata tufanyie kwa harusi.
Tufanye harusi bwana, tusimamie harusi.
Harusi ya platform.
Umesikia hapa mimi na Dr. Will tumepiga neno. Si unaona sasa tunaweza fungisha watu ndoa. Tuko na pastor tayari.
Tuko na pastor, tuko na DJ, tuko na cameraman, tuko na MC.
Pastor yako na translator. DJ yako. Yaani kila kitu ishajipanga.
Tuko na bibi harusi, bwana harusi.
Bwana harusi, DJ, cameraman, pastor, MC, best man.
Mpaka ma best man.
Ma best man wako.
Wako.
Tuvae suti MW kutoka juu mpaka chini.
Kana Chepkuri ma best man watakuwa.
Mtu atuitie Chepkuri hapa bana.
Wacha
Anaitwa best man mapema mapema.
Yeye ni best. By the way alisema yeye. Anatupangia kitu.
Anatupangia kitu.
Amesema yeye lazima. Lazima wafanye hivi.
Hello?
Hello, hello.
Hello?
Yeah.
Acha hata mimi nianze kujipanga Mbuzi Party niokote mpoa. By the time mwaka inaisha tutakuwa tunawapanga. Sam, uko na la ziada kweli? Hauna story mingi.
Sina story mingi.
So wadau na Rodex, tukifunga funga show ni kuwakumbusha tu bana. On 30th of May this Saturday tutakuwa tunapatana pale Club Empire Imara Daima for the official, not official, lakini tutakuwa tunapatana pale Club Empire Imara Daima for the watch along kati ya Arsenal na PSG. Mwana Arsenal akimenyana na mwana PSG pale, tujue nani atakuwa mshindi, nani atakuwa mshindani. Tujue kama kuna mtu atakuwa anaongeza kikombe ama atakuwa ananyang'anywa kikombe. Ile mechi itakuwa inaanza kuanzia saa 1, si ndio Sami?
Yeah, kuanzia saa 1.
Alafu kama kawaida tuko pale Club Empire bana, kuna kanyama pale, hatuwezi kosa nyama.
Quattro ya mbuzi jomba.
Wewe tangu uende Club Empire ushaikosa kweli?
Na supu.
Na supu.
Supu, nirwanga supu, sema hivyo chama.
Ati inaitwaga aje?
Supu nyonga. Na pilipili kwa umbali.
Bas, bas, bas.
Alafu hiyo siku hiyo 20th. Si shosh. I don't know. Shosh, shosh, shosh.
Anaitwa, hey, nimesahau jina haki ya nani? Mimi nimesahau jina ya shosho mimi.
Shosh inafaa fungue tumbo ya mbuzi. Kubariki sisi.
Anaitwa Shan Mosobo.
Hakuna mtu mwingine anaweza fungua Chebus sasa.
Oh, Faith Chebus.
So, unaona?
Hey, haki ya nani?
Yeye inafaa fungue tumbo ya mbuzi. Mtu mwingine hawezi fungua kama shosh ajefungua mbuzi.
Bas.
Akubariki tu yani event. Yeye anafungua mbuzi hiyo tuma.
So
Unaona tumbo tu hata hii hatukuchi.
Matumbo ya ndani.
Matumbo ya ndani.
Yeye ndiye anapasua.
Bas. So tumesema we'll give her the honors.
Hakuna mtu shosh, hakuna mtu mwingine mwenye anafungua tumbo ya mbuzi aside from wewe.
Aside from yeye. Wadau wa Dodex, vile tu mmeambiwa tukifunga funga show ni kuwakumbusha tu 31st bana, tupatane pale Club Empire Imara Daima. Kutakuwa na watu wanapewa jazi, so Friday kuna jishindie jazi edition, kutakuwa na jazi tano zitakuwa zinaenda. Kindly kimbia pale inbox, anza kufanya registration. Ukishafanya registration yako moja polite, utakuwa unatuambia nimeregister. Ukiregister kama kawaida, mnajua story ya kuregister pale kwa till. Ukishafanya mambo ya till, unakuja tu kuconfirm, unasema nimeregister Dr. Will, alafu tutakuwa tunakupanga by Friday. Utakuwa una wale watu watakuwa wanashinda jezi watakuwa wanapata jezi yao pale Club Empire on Saturday.
Yeah.
Yes, utakuwa unapata jezi, utakuwa unapata nyama, utakuwa unapata entertainment, yani mambo itakuwa sawa.
Everything.
Alafu 20th.
20th. 20th. Hata sijui hii ni sijui niseme ni in capital letters.
Haki ya nani?
On 20th June 2026, official mbuzi party itakuwa inafanyika wapi?
Bas. Itakuwa inafanyika pale Club Empire Imara Daima.
Imara Daima.
Wadau wa Rodex, hatuna la ziada si hapa hii side nyingine ya studio. Kama it's been your favorite hapa AJI. Na nani hapa na mwenzangu nani hapa?
Jana wasibidi ama kupenda Kamwet himself.
Kamwet himself.
Kiboko ya warembo.
Umesema ati kiboko ya warembo. Wewe ndio umesema.
Director sisema kitu.
Sawa sawa. Iko namna hiyo. Amesema hajasema kitu lakini mmesikia. Ilikuwa kijana ya CBD hapa amesema CBD ya Kapsokonyi sasa kidogo nyinyi mpotee. Mtafute kijana mwingine. Town kidogo ishakubali yeye.
Niko kwa real CBD.
Uko kwa the real CBD. Kama it's been your favorite hapa AJI na kiboko ya warembo. Until next time, peace. Tupatane Saturday wadau.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao wewe Farao hataki kuambiwa. Farao ananiangukia huku nyuma. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Wewe mwambie Farao nimeokoka.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka,
Sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Wewe
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Twaelekea Kanaani, twaelekea
Wewe kea
Waelekea Kanani.
Kanaani, twaelekea Kanaani, Misri haturudi.
Kanani, twaelekea Kanani, twaelekea Kanani, twaelekea Kanani, twaelekea Kanani.
Twaelekea Misri haturudi.
Hey!
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea
Twende sema
Tunaenda Imara on 28th.
Kanaani, Misri haturudi.
Ya ishakuwa mbaya.
twaelekea Kanani, twaelekea mbinguni, twaelekea mbinguni.